Live. You're listening to Live with Men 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 the Podcast.
Karibu sana kwenye Men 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 the Podcast. Asante sana kwa kuichagua, asante sana kwa kusikiliza. At Men The Podcast on Twitter, at Men The Podcast on Instagram, at Men The Podcast on Facebook. Tunafanya nini? Tunazungumzia swala zima la afya ya akili tukimlenga zaidi mwanaume. Na why mwanaume? Well, why not? Kwa sababu vile vile tunadhani mtu ambaye yuko katika jamii yetu ni atapitia changamoto na mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la haki, ni jambo la sawa, vile vile ni jambo sahihi kabisa kuweza kukaa na kumzungumzia mwanaume, lakini pia kuzungumza na wanaume. Lakini jambo la msingi kabisa ni kujaribu kukuza utamaduni wa wanaume pia kuweza kushare na kuweza kufunguka ili waweze kujifunza zaidi na pia waweze kuwa wanaume bora kwenye jamii ambazo wanaishi nazo au katika jamii ambazo either zinamtegemea mwanaume au zinamtengeneza mwanaume au zinategemea mwanaume aliye bora ili jamii kwa ujumla iweze kuwa bora. Mimi naitwa Michael Baruti, Nadia tupo naye hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unatabasamu tu leo.
Eh, nimefurahi.
Unaonekana umekuwa na siku nzuri. Jumamosi yako imekuwa nzuri. No?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Yeah.
Vitu ninavyopenda kusikia.
Mm.
Umemalizana na shule kabisa kabisa kabisa. Graduation gown tunavaa lini, Nadia?
To be confirmed.
To be confirmed. Tutajua tutakapojua. Lakini tunavaa.
Not decided yet.
Okay, point ya msingi ni kwamba tuna graduate.
Eh.
Hiyo ndio msingi kuliko yote.
Hiyo ndio ya msingi. Hiyo mambo ya kuvaa gauni tuta.
Haina neno. Na nadhani pia ni haki kwa sababu watu wamekuwa wakikufuatilia na elimu yako. It's only fair wajue una graduate lini, Nadia. We tuliifanya iwe public na kila mtu akajua unasoma, tukapitia tukasikiliza success na challenges and opportunities zilizokuja kutokana na elimu yako.
Yeah. Yes.
So it's only fair watu wajue pia kwamba yes, virtual celebration tutaitangaza humu ndani jamani.
Be part of the celebration. Nzuri sana.
Sikaganeje. Yeah, so Nadia ni ya
I'm accepting presents, gifts, all of it.
unapokea through Men, Men, lakini ni za kwako, sio za kwetu.
Through Men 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 the Podcast. Za kwangu.
Jesus. Anyway. So yeah, kama unataka kuhusiana na Nadia ni at Mind Matters TZ and at Mind Matters on Instagram, on Twitter and on Instagram, and then kuna link kwenye bio ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. And then kama unataka session, unataka kuzungumza naye au unahitaji msaada wake, hiyo ni namna bora zaidi ya kuweza kumpata. She's our own resident psychologist and therapist, a bro by association, mwanaume kutokana na association, yani yeye ni mwanaume kutokana na kuwa part ya hii safari yetu ya humu ndani. Kwa hiyo shout out to you bro, we appreciate you. Bwana Julius Mlacha, karibu sana kaka.
Yes. Asante sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Tunafurahi sana kupata nafasi ya kuwa na wewe humu ndani.
Asante sana.
Asante sana. Hiyo sauti ulisikia bwana ni ya mgeni wetu wa humu ndani katika siku ya leo ambaye anafahamika kwa jina la Julius Mlacha. Na labda tu nianze kutoa tunasema background ya kwa nini tumefikia hapa. So we have a very good listener, my sister, my friend anaitwa Ngasuma. So Ngasuma siku alikuwa anasafiri kutoka Arusha na kuja Dar es Salaam, akawa amepanda basi na bwana Mlacha Julius. Kwanza tukute Mlacha au Julius? Sijui watu wanakufahamu kama nani zaidi?
Mlacha, Mlacha.
Mlacha. Asante. Akawa amepanda basi na bwana Mlacha, wakaanza kuzungumza mambo mengi sana, na walipokuwa wanazungumza mle ndani akazidi kugundua kwamba bwana Mlacha kuna vitu alivizungumza ambavyo vilimpush Ngasuma kuniambia, Michael, naomba mumtafute huyu mtu ili muongee naye pia kwenye Men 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 the Podcast, kwa sababu tunaamini na vitu ambavyo anaweza akashare ambavyo vikawasaidia pia wanaume wengine ambao watapata nafasi ya kusikiliza. So tukasema why not? So bwana Mlacha ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, umetimiza miaka 50, umri wako ni miaka 50 sasa hivi.
Miaka 50 sasa.
Umri wako ni miaka 50.
Mwezi wa 11 nafikisha.
Mwezi wa 11 utimiza miaka 50. Lakini pia mwakani mwezi wa 4 atakuwa amekaa kwenye ndoa yake kwa miaka 25.
Yes.
Na nilivyozungumza naye kwenye simu akaniambia kwamba wow, Michael, mimi nimekuwa na furaha kwenye miaka yangu 25 ya ndoa. Yaani mimi nimekuwa na furaha, sijui watu wanalalamika shida, sijui si watu wanasema tuvumiliane. Tena uliniambia hii concept nzima watu wanasema tuvumiliane, mimi sielewi kwa nini mnasema tuvumiliane, kwa sababu kwenye ndoa inabidi muishi. Kwa nini mfikie point ya kwamba sasa tuvumiliane? Na ukaniambia kuvumiliana maana yake ni kwamba mtu hana option.
Yeah.
Wakati na kiuhalisia haipasi kuwa hivyo.
Haipaswi
Unaona, especially kwenye swala zima la ndoa.
la ndoa.
Kwa hiyo tukazungumza pale, nikasema basi nadhani itakuwa vyema tuje tuzungumze hapa, Utuambie kitu gani ambacho wewe unafanya ni sahihi kwa mtazamo wako, ambayo imefanya ndoa yako iwe na furaha kwa miaka 25, ili either waliopo kwenye ndoa wengine, wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia wanaume ambao wana busara na uwezo wa kufanya maamuzi waweze kusikia na kuchukua kile ambacho wanaona kitawafaa kwao. Unaona? Tukasema basi haina neno, ni bora tukuite hapa studio ili tuzungumzie, lakini vivyo tuzungumzie malezi, uchaguzi wa partner ambaye unataka kuwa naye. So lazima mwanaume kuwa kiongozi ndani ya nyumba, lina tafsiri gani, lina maana gani, na yote hayo. Kwa hiyo tukasema basi tumtafute Bwana Mlacha. Na ili tu kuweka sawa jamani, Mlacha sio mwalimu, sio mtaalamu wa mambo ya saikolojia. No, yeye ni mwanaume tu ameishi kwenye ndoa yake kwa karibu miaka 25. Amesema tuje tukae, tuzungumze naye, ashare experience yake na tujaribu kuona sisi wengine kipi ambacho tunaweza tukapick kutoka kwake na kipi ambacho tunaweza tukaboresha kwenye maisha yetu ya ndoa humo ndani. Kwa hiyo kwa hilo kwanza tunakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa na kwa kuweza kutenga muda wako na kuacha ambao unataka uyafanye siku ya leo, ukasema ngoja nikawabariki hawa jamaa na uwepo wangu.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu hichi mnachokifanya ni muhimu na kina maslahi kwa dunia nzima, kwa sababu msingi wa maisha unaanzia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukikosea kwenye ndoa, basi mambo mengine hayawezi kwenda.
Itakuwa ngumu kupatia kwenye mengine.
Yeah.
So labda swali langu la kwanza Mlacha, miaka 25 unaelekea kwenye ndoa, kitu gani ambacho unajivunia zaidi?
Mi najivunia mahusiano, yani mahusiano ya kwenye ndoa. Tuna mahusiano mazuri, tuna communication nzuri, kwa hiyo na enjoy. Nikizungumzia lile swala la wengi wanaosema ndoa ni uvumilivu, ninataka nilipinge. Ndoa sio uvumilivu, ila kilicho kwenye ndoa ndo kinaweza kawa uvumilivu. Kwa sababu kuvumilia mwisho kiwe na mwisho. Sasa kusema ndoa uvumilivu na ndoa ni ya kudumu, sasa unavumilia mpaka lini? Kwa hiyo kinachotakiwa kuvumiliwa ni kile kilichoko kwenye ndoa. Labda kuna tatizo lililoko kwenye ndoa, hilo ndo livumilie wakati mnapotafutia ufumbuzi, lakini sio kuvumilia ndoa. Umeona sasa tofauti hapo? Yaani kile kilichoko kwenye ndoa ambacho ni kikwazo ndo mkivumilie, lakini sio kuvumilia ndoa yenyewe. Kwa hiyo mimi sijawahi kuvumilia ndoa. Mimi na enjoy ndoa kwa miaka yote 25. Yeah.
Na ni kitu ambacho unajivunia sana.
Najivunia sana.
Ukiangalia I'm sure unazungumza, ni mfanya biashara wewe.
Ndio.
Kwa unajua unakutana na watu walio wengi, ya sasa vijana walio wengi, either waliopo kwenye ndoa au ambao wanaingia kwenye ndoa au labda wana mpango wa kuingia kwenye ndoa, hata waliotoka kwenye ndoa.
Yeah. Yeah, wapo, yes.
Najua unakutana nao wengi. Ukiangalia kwa mtazamo wako personal, yani kwa opinion yako wewe binafsi, unadhani ni kipi ambacho kilichopo ndani ya ndoa ambao wengi wao sana wanashindwa kuvumilia mpaka inawafanya washindwe hata kuvumilia ndoa kwa ujumla?
Yaani issue sio kwamba wanashindwa kuvumilia, lakini waliingia kwenye ndoa bila mpango. Kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa bila mpango, kuna vitu vinakuja kutokea ambavyo wewe hukutegemea vingetokea. Yaani hukuviona kabla ya ndoa. Lakini kama ulikuwa umejipanga kuingia kwenye ndoa, lazima utaitambua ndoa ni nini. Na kwa hiyo kama umeitambua ndoa ni nini, kama dereva, yeye anataka ni dereva amepewa leseni ya udereva, anataka kwenda Mwanza na hajawahi kufika kwa Mwanza. Issue akiwasha gari kwenda Mwanza, maana yake anajua system, driving system ni hii. Naijua kabla sijapita hiyo barabara, lakini najua kawaida nikiona signboard hii inanielekeza hichi, nikiona hichi inanielekeza. Sasa kwa sababu wewe umeingia kwenye gari, kuendesha gari bila kupata mafunzo, bila kujua kujiandaa, unajikuta kikija sasa signboard fulani huijui, ukuwa umejiandaa, kwa hiyo unaona ni tatizo. Kwa hiyo si kila tatizo lililoko kwenye ndoa ni tatizo, ila tafsiri ndio inaonekana ili ni tatizo. Kwa hiyo ukiwa umejipanga, shida nyingi ambayo mimi naona watu wanaingia kwenye ndoa bila mpango, kwa kuiga rafiki zangu wote wameoa, sasa nimebaki mimi tu. Wazazi wangu wananipush kila siku, tuletee wajukuu, si tutakufa tukiona mjukuu. Unakuwa kwa hiyo uoi kwa sababu ni wewe unaoa, unaoa kwa sababu ni mzazi kaoa au rafiki anakupush au unaona aibu watu wanakusema au vitu kama hivyo. Lakini ukiwa umejipanga kwamba nahitaji ndoa, maanake utaitambua kabla hujaingia. Na ndio sababu kuna kipindi cha uchumba cha kutambua mimi, je, nijaribu? Hata kwenye kina cha maji unaanza kuweka mguu kwanza. Ndio uchumba huo, unaweka mguu unaona sasa huku kwenye ndoa kumbe ndio hivyo, basi labda nisubiri kwanza, labda sijakomaa kuingia kwenye ndoa.
Lakini sasa wale wengi unakuta wanaingia. Kwa hiyo wakikuta vilivyopo kwenye ndoa hawakujipanga kiakili. Sasa kwa sababu sisi tulijipanga kiakili, though wakati naoa nilikuwa mdogo, ukiona na miaka 50 na 25 mimi, yes.
Ulikuwa na miaka 25 maana wakati tunafunga ndoa.
Lakini nilikuwa nimejipanga maisha, naelewa kiakili.
Kiakili.
Ya, na kwa sababu ya historia yangu pia, kwa sababu mimi nimelelewa na mama tu, baba alifariki miaka ya 75 huko nyuma sana. Kwa hiyo nimejikuta nimelelewa na mama katika hali duni, hivyo kusoma mimi nimesomeshwa na kanisa Katoliki. Kanisa la Arusha nalishukuru sana. Ya, chini ya Askofu Lebulu. Ya, wao ndo wamenisomesha kunipeleka hata kusoma hapa na pale kujua maisha nini, na wao kimsingi ndo walionilea kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hata mafanikio yangu ya ndoa yangu ni misingi iliyojengwa pia na kanisa la Arusha, jimbo la Arusha. Kwa hiyo niliingia kwenye ndoa wakati tayari akili nilishajiseti kwamba ili sasa ni hitaji langu. Sikuoa kwa sababu ya watu, ila ni hitaji, ili ni demand kuoa kwa kipindi hicho, kwa mazingira nilokuwa nikiishi.
Tukizungumzia swala kwamba ulioa kwa sababu ilikuwa ni hitaji kutokana na mazingira uliokuwa unaishi, unamaanisha nini haswa? Je, kulikuwa kuna msukumo kutoka nje au ni wewe mwenyewe ulikaa ukajitafakari ukasema ili niendelee zaidi nahitaji kupata mwenzangu? Kwa sababu kuna ni mambo mawili tofauti.
Yeah.
Kuna watu ambao sasa jamii ya nje na kusukuma kweli kweli, funga ndoa, umri umefika, huwezi kuendelea kuishi hivi hivi, jamii inakuonaje, we ni mtu mzima sasa na nini na nini. Ule msukumo unataka mtu kusema ngoja ninyamazishe hii jamii nifunge ndoa. Lakini kuna yule ambaye anaangalia ndani anasema hapana, hapa nilipofika, ili niweze kufika pale lazima nimtafute mwenzangu companion, lazima nimtafute mwenzangu ambaye tutakaa, tutaelewana na tutaweka malengo sawa ili mambo yaende. Wewe kwako unapozungumzia mazingira ilikuwa ni ipi katika hizi mbili?
Aha. Ukiangalia miaka 25 hamna ambaye alikuwa ananilalamikia kwa sababu nilikuwa sijachelewa, sio? Miaka 25 nilikuwa ni mapema, silalamikiwi.
Miaka 25 ulalamikiwi.
Kwa hiyo ukiangalia ni hitaji langu, lakini hitaji langu maana yake mimi nilikuwa kipindi hicho nafanya biashara za hapa na hapa, biashara ndogo ndogo. Lakini unakuta katika mazingira yale ya biashara yanahitaji usaidizi. Lakini msaidizi ni nani? Umeshanielewa? Nikisema msaidizi awe ndugu yangu. Kuna siku sitakuwa na ndugu kwa namna moja au nyingine. Kwamba leo nataka nimfanye dada yangu ndo asimamie duka langu mfano. Kuna siku sasa nitaoa, wifi anakuja anataka sasa kukaa kwenye mali yake. Unajua shida itakuja sasa hapo. Kwamba bwana huyu kanitoa kwenye mali ya kakangu. Kumbe anasahau mke naye ana haki pale. Ni kwake.
Ni kwake.
Sijui kama umeelewa sasa. Kwa hiyo inaonekana kwamba mimi nikaona kwa hivi biashara ninavyovifanya lazima nitafute msaidizi kwa kipindi hicho.
Vizuri sana.
Yeah? Na kwa sababu nilikuwa natafuta msaidizi, maana yake nilitafuta mtu ambaye kweli anaweza kunisaidia. Kwa hiyo mimi sikuangalia item ya kwamba mimi nataka, sijui watu wanasema kuchagua, of course mwanamke unaomtaka sio shida, nataka mwembamba mwenye figa, sio dhambi, hutakiwi kutubu kwa ajili ya hilo. Lakini isiishie hapo. Kwa sababu mwishowe hivyo vitu sio vya kudumu. Ana figa fulani amezaa imebadilika, sasa ulitaka figa, sasa inakuwaje? Kwa hiyo sio hicho. Mimi nilichokiona ni yeye, nilimuona yeye na tulishirikishana. Angekuwa hapa angesema. Nilimwambia kabisa. Niliandika kama page 2 hivi za ma expectations zangu kwake.
Uliandika.
Yes, it was written. Niliandika kabisa, nikaiandika, nikamweleza bwana, mimi ninachotegemea ni hichi.
Unakiweza?
Nikakaa. Tukakaa, tukazungumza, na ilikuwa mazingira magumu sana. Na wakati huo nakumbuka kumueleza mtu kama yule ambaye sasa hakuwa ametegemea kuelezwa hivyo. Maana sio mazungumzo ya kawaida. Mtu anapokuapproach akupe hizo condition. Yeye anakuja anajua tu anaongelea mapenzi na kupenda hivyo, lakini mimi nilimpa zile condition. Lakini yeye alikubaliana na mimi, akaona kumbe na mimi anachotaka huyu, na mimi nilikuwa natamani ningepata mtu kwa hiyo tukajikuta tulikutana. Lakini kwa bahati mbaya, nisamee mke wangu, kuna kosa kidogo labda nilimfanyia, kwa sababu yeye alikuwa Muislamu na alikuwa anaitwa Amina Hamisi. Sasa wakati nakutana naye pia akaniambia, Mlacha, mimi natamani sana kuwa sister. Yaani atoke kwenye Uislamu awe kuwa sister.
Kuwa sister wa kanisa Katoliki.
Yes, kanisa Katoliki.
Wow.
Nikamwambia, nikamtania, nikamwambia huwezi kuwa sister ila kwa kupitia mimi.
Nikamwambia mimi ndo njia ya wewe kuwa sister.
Kwa sister. Utakuwa sister kupitia mimi.
Utaka kupitia mimi. Lazima nikupe mafunzo ya kikanisa. Wewe so sasa nikupe mafunzo. Umeshanielewa?
Hapo ndio mlipokutania.
Hapo ndo pointi ya kwanza tulikutana kipindi hicho.
Wow. Na wakati unakutana naye wewe tayari ulikuwa una nia kwamba nitamuoa huyu au moyoni ulikuwa unasema unataka kumsaidia?
No, ilikuwa ni utani, ilikuwa ni utani. Tulikuwa tunakutana vijiwe, unajua vijiwe zamani. Tulikuwa tunakutana mahali ananunua mahindi. Basi kwa kile kijiwe chetu na kuna mama muuza mahindi hapo anaitwa Mama Saumu yule mama. Anakuja ananunua mahindi pale na mimi namuomba hindi. Ananiambia nimetumwa nipe tu. Ananitolea kipunja kimoja ananipa. So ilikuwa kama vile, lakini hata sikuwa nafikiria kwamba atakuwa mke, wala si akili yangu haikuwa kwake.
Wow.
Lakini ikatokea baada ya muda fulani akahamia karibu, very close to our home. Kama nyumba hii na nyumba hii, kama mpangaji. Kaanza maisha sasa na stuli yake moja pale ndo kaanza maisha. Akasema huyu dada nimemuona wapi? Nikamwambia wewe nikuona. Akasema ah, wewe ndo unanipaga mahindi eh. Ah, unakaa huku? Akanidanganya, akaniambia mimi sikai huku. Nimekuja kumpitia mwenzangu tunafanya naye kazi. Ah, okay kazi. Siku nyingine hapo nje namuona anamwaga maji. Ah, nikamwambia kumbe unakaa huku alafu basi mama yangu akampenda, mama yangu. Mamangu mzazi kabisa tulikuwa tunaishi naye akampenda. Akasema wewe utaolewa na mtoto wangu, mamangu mzazi. Kwa sababu ni wa kijiji kimoja. Kumbe alikuja kukutana ni watu wa kijiji kimoja.
Kimoja.
Akasema wewe utaolewa na mtoto wangu. Kwa hiyo utaolewa na mtoto wangu hivyo ikaanza hivyo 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 maisha. Ndipo yalipoanzia hapo.
Ah, wow.
Umeshanielewa?
Ndio.
Basi na kwa sababu na mimi tayari nikamueleza. Baadaye sasa ndo nikamueleza condition zangu kwa sababu alikuwa anasema utaolewa na mtoto ni mamangu mzazi. Ya? Lakini mimi nilikuwa siko. Sasa na mimi nikawa nampa hizo condition tu bwana, mimi nataka mtu kweli lakini wa mazingira haya. Na yeye akakubaliana nayo. Basi tukaanzia hapo.
Nadia, nadhani ulikuwa unajua nitakuuliza hii swali immediately after. Moja kati ya vitu ambavyo watu tunajaribu tukiwa tuna vijana wengi wakiwa tuna either tunatafuta wenza au tunataka kuanzisha maisha na mtu, nikichukulia mfano ambao Mlacha alisema kwamba yeye ali lay out plan yake, akamwambia kwamba mimi hiki ndio ambacho nakitegemea au hiki ndio ambacho nategemea kupata kutoka kwako, ili mpe mwenzake nafasi ya kwenda kujitafakari na kusema je, nafaa kwenye hiki au je na mimi ndio nataka hiki. Nadhani jambo muhimu sana, kitu ambacho vijana wengi sasa hivi sidhani kama kinafanyika. Hebu nieleze ni umuhimu kina, bado unahisi bado ni kitu ambacho kina umuhimu na inabidi kizingatiwe sana?
Kwa sababu inaongelea self awareness. Unajitambua, mimi nina, yani mtu ninayemtaka kuwa mwenza wangu ningependa qualities 1, 2, 3. Yani hiyo kufika kwenye hatua kusema nahitaji 1, 2, 3, ni wewe umejitambua wewe ni mtu wa aina gani na unahitaji nini. Wengi wetu vijana wa siku hizi, hiyo kujitambua yeye binafsi, mimi nahitaji 1, 2, 3, ili kumpa mwenzio sasa ule what is the word? Yani kama heads up kwamba huyu ndo life partner ninayemtafuta, na kumpa hiyo option kusema na mimi pia nataka hivi, au mimi ndio zina fit na personality yangu na quality zangu, au ninaweza nikawa hivi. Ya kumpa ile option ya kuamua sasa kwamba okay, nitawezana au sitawezana. Sasa hivi ni kwenda tu yani blind, yani kila mmoja kama vile vipofu tu tunaenda tunakamatana mikono and then hatujui tunapoelekea. Na ndio maana sasa as unapokuwa unapata wisdom pia. Kila tunapokuwa tunapata kutambua kitu kimoja. Unajua kujitambua, unaweza ukakaa ukajitafakari, hata mtoto wa miaka 20 anaweza akajitambua akichukua zile hatua za kufanyia hiyo kazi. Lakini umri pia unatupa hiyo opportunity. Kila siku utapitia situation hii, experience hii inakufumbua macho. Hata kama hujapangia hiyo situation itakuonesha kitu kuhusu wewe mwenyewe. So unajikuta watu kwenye ndoa wanaenda miaka inaenda wanajitambua, mimi nilikuwa nahitaji hivi. Mimi nahitaji niwe nikishamaliza siku yangu nirudi nyumbani niwe na mwenza wangu pale ananipokea hivi. Lakini mwanzoni nilikuwa hakujitambua kwamba hichi ni muhimu kwangu, lakini miaka inavyoenda ndo vinaibuka. Unapata kujitafakari.
Maanake watu unachosema ni kwamba watu wanaweza wakabadilika ndani ya ndoa.
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu tunakuwa, yaani kila miaka inavyoenda unakuwa unabadilika. So tu unabadilika unakuwa mtu mwingine, unabadilika in a sense unakuwa unajitambua zaidi kwamba Vitu vya muhimu kwangu ni hivi, kwa sababu vitu vya muhimu havibadiliki.
Mahitaji, unajitambua.
Huwezi ukafika miaka 50 alafu ukawa na template nzima ya vitu muhimu. Vitu muhimu vinaanza, yani your values.
Mm.
Your values zako hazibadiliki. Zinaweza zikaongezeka au zikapungua, lakini core values zako huenda unaweza ukaenda nazo mpaka ukafa. Ndo values zako, vitu muhimu kwako.
Mm.
Na mimi kwangu muhimu mazungumzo. Yaani mtu aweze tukaa tukaongea tukasikilizana.
Mm.
Hiyo ni value. Sasa kama wewe hujajitambua, unapata mtu ambaye yeye mambo ya kuongea hawezi. Yeye akiwa na changamoto zake anaziweka moyoni. Wewe unatafuta mtu ambaye anaweza kaongea na wewe. Mnafika kule unaanza kuona mnagongana tu, yani changamoto ikitokea yule, changamoto ikitokea mwenzio, kwa sababu yeye strategy yake ni yaeke moyoni, ni atafakari mwenyewe. Wewe ya kwako ni tuyazungumze.
Share. Mm.
Mnagongana pale. Kwa sababu yani wewe unataka kuzungumza, yeye anaona yani kuzungumza changamoto
Kuzungumza ni tatizo jingine.
ni tatizo.
Mm.
Yeah. So unakuta mnaenda mnagongana mnagongana, mwisho hivyo ndoa zinaanza kuwa chungu. Kwa sababu uvumilivu, mnaanza kuvumiliana sasa.
Uvumilivu unaanza hapo. Mnaanza kuvumilia.
Au mnaanza kutafuta sasa, mnakimbiana haswa.
Mm. Nyumba moja lakini kila mtu ana kona zake.
Unaanza kutafuta ana kona zake. Ni yote tu kwa sababu sijajitambua mimi ni mtu nina value nini.
Mm.
Kwa sababu sasa I'm sure kufika kwenye hiyo criteria ilibidi uangalie, okay, mimi kwangu vitu gani muhimu kwangu.
Mm.
Siku hizi sidhani kama kuna watu wengi wanafanya hivyo, lakini ni muhimu kufanya hivyo kama mnataka ndoa ambayo mnasema tunavumilia changamoto za ndani ya ndoa humu, lakini sio ndoa yenyewe. Kwa sababu najua nimemchagua huyu mtu kwa sababu naona ana fit values zangu na mimi nina fit values za kwake yeye, sio upande mmoja tu,
Yes.
Mm.
si ndio?
Mm.
So hata yale changamoto zinazotokea, hata kama unaweza kukutana mimi ni mzungumzaji, wewe sio, kwa sababu mshajuana na yeye anajua huyu mimi Nadia ni mzungumzaji, kikitokea kitu anataka tukae tuongee. Mimi hiyo tabia sina, ila ningependa kuwa nayo. So mnavumilia ile process kwamba huyu hajui kuzungumza, basi tutasaidiana, tutashikana mkono mpaka tutafika.
Yes.
Hizo ndio changamoto za kuvumiliana.
Yeah, exactly. So
As he was
Sio
ndoa.
saying, sio
kuvumilia ndoa.
Yes.
ndoa.
Hizo I think umeweka vizuri sana Nadia.
Yeah.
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 Umeweka vizuri sana. Wow.
Lakini pia kwa kuongezea hapo anaposema Nadia ni kwamba kimsingi wanandoa asilimia nafikiri 100 wanakutana ukubwani.
Mm. Mm.
Yaani tayari mtu ana maisha yake, ana malezi yake na wewe. Kwa hiyo sio lazima kila criteria ulizonazo zitaenda.
Zitaenda.
Kuna vingine vinajengeka, na ndio hapo dhana ya uvumilivu inakuja kwamba nimvumilie atanielewa.
Mm.
Sawa, kwa sababu sasa yule ametoka kwenye maisha yake, alilelewa kivyake, ya umeshaona.
Maadili yake.
Kwa mfano, kuna mtu amelelewa kwenye familia, yeye hata kudeki nyumba hawezi, wala hajawahi kupika.
Mm.
Kuna house girls, kuna nini, umeshaelewa?
Umeenda mbali. Kuna mtu ameweka katika mazingira hawezi kusema neno samahani.
Hawezi yes.
Kwa sababu labda ndipo ndio alipotoka.
Alivyotoka inabidi umuelewe kwamba huyu naona kama ananifaa, ni mfanyabiashara mzuri, lakini neno samani kwake sio agenda, hajawahi kusoma lezi ya lakini kama agenda ni samani, nitamfundisha mimi.
Inabidi umuelewe pia una background yake.
Kwa hicho ndo ninachokivumilia sasa, sio ndoa. Ndoa iko sawa, ila ninachokivumilia sasa ni kumfunza kusema neno samani.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ni kitu tukachukua muda mfupi, miaka kadhaa, basi ukajikuta sasa tunaenda pamoja, tumeshashonana, tunaishi pamoja na tunaelewana.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo unapotokea sasa hata uzao wetu utaenda vizuri, kwa sababu sasa wakati tunakutwa sasa pale na watoto, maana watoto wanatukuta sisi wanandoa, wakati wanatukuta tayari tumeshashonana, tumeshakaa pamoja.
Mshauri. Mm.
Hebu ni Mama Mlacha na yeye ulivyomwandikia barua, na yeye alikuandikia kupa ya kwake
Hakunipa. Hapana.
au yeye alisema haya hayo uliyoyaandika.
Ile ilikuwa single way naona traffic. Ilikuwa two way traffic. Haku reply, lakini nafikiri mke wangu alinijibu kwa vitendo. Yeah, alikubaliana na mimi na tuliweka strategy, kwa sababu kitu kinachonisababisha mpaka kesho naona thamani ya yule mama ni kwa sababu kuna vitu tunafanya pamoja. Yeah. Kwa hiyo mimi simuoni tu kwa jinsi ambavyo watu wanaona mwanamke, lakini mimi naona zaidi kwa maana kwamba tunafanya vitu pamoja. Kwa hiyo kuna mahali ambapo yeye akiwa hayupo naona kabisa mimi ni kama part of my body imepungua. Kwa sababu sitaweza kucheza game zote. Kuna game huwa anacheza yeye na kuna game huwa anacheza mimi. Kwa hiyo tunakutana jioni tunapeana taarifa. Yeah?
Sasa ikiwa hayupo, hata ameenda kusalimia, amesafiri kwenda kijijini whatever kusalimia, huwa sipendi achukue muda mrefu. Na huwa mara nyingi huwa achukue.
Kwa sababu kuna mambo hayaendi.
Sasa huwa nashangaa mtu anayekwambia mimi ndo nakwambia ukapumzike kwenu. Yaani hapo mimi ndo nawashangaa, yaani wao ndo naona wa ajabu. Wakati wao wananishangaa mimi nawezaje? Wao japo wanaleta majina mengi. Unajua ukikaa vizuri na mke wako, kwa mfano kama mimi, watu wananishangaa. Wanasema umekaliwa na mwanamke, naambia sasa kwa mke wako akikukalia kuna shida gani? Mke kanikalia? Mbona hiyo safi kabisa? Mbona itakana niangalie?
Eh. Jirani.
Sasa mke ni haki kabisa kumkalia. Kuna maneno watazungumza ya kukudiscourage saa nyingine.
Mwanamke asikupande kichwani.
Eh.
Kwa mfano kwenye familia yangu, mimi mtu ambaye tumegawana. Mimi nafanya kazi za tunafanya biashara, lakini katika biashara tumegawana. Yeye anafanya kazi za finance control.
Mm.
Ni mzuri sana kwenye fedha, mke wangu. She's very good kwenye finance control. Mimi siko mzuri kwenye control fedha.
Mm.
Mimi ni mtu mwepesi wa kununua. Mimi napenda kununua. Kwa hiyo nikiwa na hela nitajikuta tu nimenunua. Kwa hiyo yeye ni mzuri, hata nunua mpaka ajiridhishe kwamba nihitaji kwa wakati gani.
Mm.
Kwa hiyo ni mzuri kwenye fedha. Mimi ni mzuri kwenye mipango na ku create business, biashara mpya, kufanya nini, planning and management. Mimi ni mzuri. Kwa hiyo tumegawana. Wewe utafanya finance, mimi. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara, lakini accounts zetu anayefikia mahali sababu tuna budget. Sina wasiwasi mimi na pesa hata ikipita kwa mama. Kwa sababu hii ni maisha ambayo pia tuliyaishi hata kabla nikiwa kwenye ajira. Nilikuwa nafanya kazi za ajira kipindi fulani. Mkataba wangu anaujua wa ajira, mshahara wangu anaujua. Sina kazi na pesa, kwa sababu mimi sina kazi na pesa. Mimi pesa kwa ajili ya familia. Kwa hiyo anajua mshahara wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata pesa, naye alikuwa na mshahara wake. Kipindi hiyo bado naye alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo wote tukikutana, pesa mezani. Tununue nini? Tununue meza. Si ndo agenda? Tununue meza.
Mm.
Chenchi tule. Imefika mwisho wa mwezi tena tununue kitanda.
Mm.
Hivyo wakati tunaanza maisha. Maana tumeanza maisha, mimi siwezi kusema kuna kijiko changu pale. Sina hata kijiko pale. Ni chetu. Kwa maana tulinunua wote tukiwa pamoja. Mpaka leo tuna biashara, tuna mali kidogo. Sio nyingi lakini za kawaida. Maana yake ni nini? Tulivuna tukiwa pamoja. Sasa yeye ni mzuri kwa eneo hilo na mimi ni mzuri kwa eneo hili. Tumekaa pamoja, maisha yanaenda. Kwa hiyo inafikiaga mahali ninakuwa na rafiki zangu au wafanyakazi ambao nawatumikisha kazi ndogo ndogo, labda za ujenzi au nini. Namwambia basi tunatoka hapa tunaenda ofisini kwa mama kuchukua pesa. Yaani mimi nafanya kazi na wewe unaniambia nikachukua hela kwa mke wako. Wanaona kama ni kashfa. Kumbe mimi yule simuoni ni mke, namuona yeye ni mhasibu wa familia.
Ndio.
Yeye ndo ana coordinate, atajua anaandikaje mwisho wa mwaka.
Mm.
Kama kawaida huwa tunakuwa na kila tarehe 2 ya Januari kwa kipindi cha maisha yetu. Kila tarehe 2 tuna celebrate New Year, tarehe 1, tarehe 2 huwa tunakuwa na kikao cha familia. Kwa hiyo tunatengeneza budget, mwaka huu tunafanya nini?
Na hichi kikao kina include familia nzima.
Tunaanga mpaka watoto, mpaka mtoto wa miaka 2 3 anakuwepo pale.
Nyumba nzima mnakaa kwenye hicho kikao na kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake.
Exactly. Kwa sababu mwishowe ile ni familia, ni kikao cha familia. Sasa familia ukiweka mtoto nje, hiyo sio familia, ni umeipunguza, na wao wanakuwepo. Kwa hiyo na wao wanatoa mapendekezo yao. Kwa hiyo tuna mpango, na mpango ule una budget. Budget ile inajua, na mbaya zaidi hatujawahi kuwa na fedha, ni kama serikali, hatujawahi kuwa na fedha inayotosha bajeti. Kwa hiyo kila siku pesa ni ndogo kuliko bajeti tulionayo.
Kuliko kama serikali.
Kama serikali. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Yeah.
Maana yake ni kwamba tunahangaika kutafuta fedha ili kuweza kufikia malengo according to our budget. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mimi sina shida, lakini watu wanateseka kwamba wewe kwa nini mwanamke ukitaka pesa unataka kwenda na marafiki unamwambia mama, kwa sababu tuna budget, refreshment fund ipo kwenye ile budget kwamba bana tuweke na refreshment cost ipo. Kwa hiyo nikimwambia mama nipe fungu langu, namuomba mama ananipa, anajua ni fungu langu, mimi naenda kuenjoy, hata niuliza, lakini iko nini kwenye budget. Umeshanielewa? Kwa hiyo haidhuru. Kwa hiyo mama yeye ndo mtu wa finance na mimi na enjoy hivyo, na tunafanya vitu vingi na tuna maendeleo.
Yeah. Na maendeleo ambayo unayaona na unajua.
Nayaona.
Yeah.
Simsikii kwamba kama ni wazazi watu wanaogopaga, ukifanya hivyo watu huwa wanashika mdomo kabisa. Wewe unamwachia mwanamke? Mwanamke unamwachia ndio wanashangaa. Naambia yes. Sio mwanamke yule ni mke. Kuna tofauti ya mwanamke na mke, yule ni mke.
Umeshanielewa? Kwa hiyo hata kama kutunza familia za kwetu, yeye na mama yake na baba yake, mimi na mama yangu labda na baba yangu. Lakini kuna bajeti. Kwa hiyo ikienda kwa mama yake ni haki.
Ndio.
Ikienda kwa mama yangu ni haki, na iko budgeted, inajulikana kabisa hii ni bajeti.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo Mlacha vijana sasa hivi wana struggle navyo sana ni kwenye mahusiano pia ni swala la finances. Ni swala la pesa, na pesa ni chanzo kikubwa cha migogoro mingi sana. Na nadhani pia hii migogoro inakuja kwenye ukiangalia vitu vingi sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa naangalia ni kwamba tumeambiwa kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume inabidi uangalie familia. Kwa kutokana na hivyo vitu basi wanaume wanaingia kwenye ndoa wakiwa na ile mentality ya kwamba mimi ndo nitakuwa nitoe kila kitu, nifanye kila kitu, na mama sio lazima ajue kipato changu chote kwa sababu mimi ndo labda natakiwa ni provide. Labda mama naye anaingia akiwaambia umtegemee mwanaume kwenye kila kitu, au mwanaume anatakiwa akupe kila kitu. Kwa hiyo kama mwanaume akupi kila kitu, maana yake labda huyo sio mwanaume ambaye nini, either aliyekamilika au sio mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Na kutokana na hivyo tumekuwa kuwa na conversation na baadhi ya watu hata humu ndani kwenye podcast, kutokana na hivyo kwamba baadhi ya wanaume hawawi wawazi kwa wenzi wao kwenye swala la pesa. Kutokana na kutokuwa wawazi, wawenzi wao pia wanakuwa na matarajio fulani ambapo labda huyu mwingine naye pia anashinda kuyatimiza. Kwa hiyo hapo tayari tunatengeneza migogoro. Niambie ni muhimu kiasi gani au ni kwa namna gani wewe swala la kuwa muwazi kipesa limesaidia kuboresha mahusiano yako?
Kama unajua misingi hata ya Mungu mwenyewe katika ndoa alisema utaachana na baba na mama yako na yule ataachana, mtaungana pamoja na nyinyi mtakuwa mwili mmoja.
Mtambala mmoja.
Kwa hiyo kama mmekuwa mwili mmoja, maana yake mambo yenu ni mamoja. Sasa inapotokea shida ya kutokea kwamba baba anaona mimi ndo nitamgaia mama na mama anategemea kupokea, changamoto inakuja wapi? Kama wewe unampa kitu ambacho hajui ni nini unachokipata, maana yake hatajua kipimo kwamba hichi ninachopewa ndo sahihi. Si hajui mapato yako. Kwa hiyo ukimpa, inawezekana unapata milioni kweli kwa mwezi na unampa milioni, yeye ataona sio milioni, kuna zaidi ya milioni. Si kumshirikisha, wewe unamgaia. Umeelewa eh? Lakini ukianza kumshirikisha toka kwenye utafutaji, ina maana atajua kwamba kilichopatikana ni hichi na ndio kweli kinachopatikana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kama hutaki kumshirikisha mapato mkeo, huyo unaotaka ajue ni nani? So mkeo sasa, nasikiaga watu wanafikia mahali anajenga nyumba mpaka inaisha, mke ajui. Haya, ameanguka hapo chini amekufa. Hiyo mali ya nani? Nani anayejua? Kwa hiyo kushirikishwa ili nini? Hivi kwamba mimi natafuta ili nini? Okay, mwisho wa mimi kutafuta ili nini yani?
Uboreshe nyumba.
Agenda ni nini?
Agenda ni nini?
Hey.
Yaani nahangaika jasho linanitoka, alafu ili kwa maslahi ya nani? Kama sio mke, kwa amri ile au maagizo aliyotupa Mungu, utaachana. Kule ni chama. Walishanifanyia send off. Hata kama wanaume hatufanyii send off, lakini tayari
Ulishaondoka.
Ushaondoka.
nilishaondoka. Mke naye aliondoka. Sasa huyo ni nani ambaye ana maslahi na pato lako zaidi ya yule ambao uliamua wewe kulazimishwa na mtu? Kwa sababu ndoa ni hiari, wewe ndio uliamua.
Umechagua. Mmechaguana wenyewe.
Sasa alafu umwamini. Alafu huyo usiyemwamini unalala unakoroma, uko naye anaweza kafanya chochote anachotaka. Unajua vitu vingine ni kutokufikiria. Huyo usiyemwamini ndio unakoroma, yuko anakuangalia. Chochote.
Akiamua kukuwekea mto kwenye uso pale ukate pumzi, anakuwekea kiulaini.
Alafu bwana, ngoja nikwambie bwana, mahali pa kuenjoy nyumbani. Mimi nakwambia ruka ruka huko kote, lakini nyumbani bwana. Nyumbani ni mahali pa kufurahi. Na ndo sababu mtu anafukuzwa kazi, anafukuzwa kote, anakimbilia nyumbani, ngoja nikapumzike. Sasa wewe na nyumbani nako kuko kama Kosovo, yani
Hapakaliki, hapaishiki.
hapa kaliki. Sasa unakimbilia wapi?
Utakimbilia wapi?
Na ndo sababu watu wanapata furaha zao kwenye bar, wanapata furaha zao club. Si ndio? Lakini club nako kunahitaji uwezo, sio? Huko club sasa mambo yameharibika.
Kuko very, very conditional.
Sasa ndo kumeharibika. Ajira una, Wewe unakimbilia klabu vipi? Unafikiri kuna rafiki anakutaka una kitu?
Mm.
Eh?
Mm.
Ina maana ukiwa na kitu ndo watu wanakutaka. Lakini mtu ambaye anaweza akasurvive na wewe mpaka dakika za mwisho ni mkeo. Kwa sababu pia ataulizwa, wewe rafiki yako gani ambaye hajakusaidia aulizwe na watu kwa nini hamjamsaidia? Kwani lazima?
Mm, kweli.
Lakini mke ni wajibu wake na watu watamlaumu na watu watamdai pia. Eh? Sasa usipo invest kule inakuwa vipi?
Mm. Na pia watu lazima wafahamu kwamba maneno invest, yani huo msaada au mke wako kukuangalia pia lazima uinvest ili afanye hivyo.
Yes.
Yani lazima uwekeze ili upate hayo matunda ya mke wako kusema you know what, ukipitia kigumu nitakuangalia tuko wote.
Exactly, of course. Ndio.
Haiwezekani siku zote umekula raha mwenyewe, maisha yanaendelea tokea kutokee, alafu ghafla rudi tu mtu akuangalie.
Japo akina mama wana huruma.
Mm.
Wengi wanafanya hivyo. Na dakika za pointi ya mwisho anarudi. Wengi wanarudi wakiwa wagonjwa kwa wake zao. Wanawake wamepewa hiyo neema ya kupokea. Eh?
Mm.
Kwa hiyo ni kweli, lakini vizuri ukainvest. Lakini kwa nini usienjoy nyumbani? Mbona nyumbani kuzuri?
Nataka nikuulize Mlacha kuhusiana na kwa nini ndoa muhimu
Ndoa ni muhimu.
kwa mtazamo wako.
Yes, ndoa ni muhimu katika misingi ya usaidizi. Ndicho ambacho ndo msingi wa ndoa. Si ndio? Hata Mungu mwenyewe akasema, alimuumba mwanamke kuwa msaidizi. Aliona sio vyema kumwacha Adamu akiwa peke yake. Ni msaidizi. Kwa hiyo ndoa umuhimu wake hasa ni ile life partner. Achana na hivi item vidogo vidogo, mtu anasema ili azae. Kwani kuzaa lazima uoe ndo uzae? Ili nifuliwe, kwani mkeo dobi?
Umenikumbusha ugomvi mmoja, ubishi ambao waga ni everlasting kwenye mitandao, mke anafua au hafui. Yaani vijana wa siku hizi ni debate ambayo inachukua siku 3, mke anapika apiki, anafua hafui. Yaani unajua ni debate ya vijana wanabishana kabisa kuhusu hicho kitu.
No, issue ya kufua, kupika sio agenda kwenye familia. Issue ni kula, issue ni nguo iwe safi. Under supervision ya mama inawezekana akawa mtendaji sio yeye. Sawa, kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi hamna mwanamke anayekaa ndani kusema kumhudumia mume kutokana na hali ya maisha, wote wanachacharikaji.
Wote wachakarikaji
Sasa ukitegemea mwanamke atoke huko kwenye shughuli amechoka, na wewe umerudi umechoka, wote mmekaa kwenye kocha, alafu unaambia haya kapike, nenda jikoni, ni kumuonea. Lakini ni msingi kama mama kuhakikisha mume amekula, familia imekula, sehemu ni safi, yeye mama. Hiyo ndo asili yetu kwamba watendaji hao wa familia ni mama, lakini sio lazima yeye ndo ashike fagio. Akiwa na anaweza ni sawa, na ndo sababu ya negotiation, ndio ile tuliosema kuwe na makubaliano ya mwanzo kwamba bwana, sasa kama unanitegemea mimi nipike, lakini na mimi ni mwajiriwa.
Tunafanyaje?
Tunafanyaje? Kumbe mna negotiate, mnagundua basi kama ni hivyo sio shida, wewe utaendelea na kazi yako, lakini tutaleta msaidizi. Ndio maana ya makubaliano yale ya awali tuliosema. Sijui kama umeelewa. Lakini kama hakukuwa nayo makubaliano, wewe unataka kuoa mtu wa kukupikia na kukufulia, alafu unamuoa benka. Umeshanielewa? Alafu unategemea anakwambia mimi kwenye maisha yangu mimi kazi ni kila kitu. Wakati unamchumbia anakwambia mimi kwenye maisha yangu kazi kila, alafu unategemea ndo akakufulia.
ni kila kitu.
Na kufuliaje? Amekwambia kazi kila kitu na wakati huo ni benka.
Na
Sijibu tayari unalo. Na ndo sababu nikasema shida iliyopo kubwa.
Mm.
Mimi huwa nasema mapenzi yalikuwa kwangu kama daraja ya kuingia kwenye ndoa, lakini baada ya ndoa tunaishi responsibility. Kwa sababu kuna shida ya watu kupenda wakasahau maisha. Unakuta kabisa mtu anaona kabisa huyu mapungufu yake anaona kipindi kile cha upenzi na uchumba, lakini haoni kama ni tatizo. Wenzake wanamwambia bwana, hivi wewe uone? Anambia wewe niacheni, mimi ndo niliyechagua, nitakufa naye utabani. Sasa kumbe kuna vitu vinakuja kuibuka baadaye hakuvitegemea, ndo anagundua kumbe ndo vile nilikuwa naambiwa. Umenielewa? Kwa hiyo mapenzi yakishatawala, alafu kuna kipindi lazima watu wahame huko. Hiyo agenda imeisha, sasa tuangalie watoto wasome. Mapenzi kipindi ile mko wawili, mnaenda klabu, mna enjoy na nini. Sasa hivi kuna mtoto anatakiwa aende university, sijui primary, sijui nini. Ni pesa nyingi siku hizi elimu.
Na maisha kadiri mnavyokaa responsibilities zinazidi, mnazidiwa, majukumu yanazidi. Sasa nyewe mnataka kuishi yale yale maisha ya kimapenzi. Ameni. Njooni kwenye agenda nyingine. Bwana, nyumba iko kwenye lenta. Hivi yale matofali mliyanyeshea? Lugha ibadilike sasa. Haiwezi kuwa ile tu.
Haiwezi kuwa ile ile.
Ile tu. Kwa hiyo sasa mkishangaa, kitu kinachonisaidia mimi kwa asilimia kubwa ni yale maisha ya responsibility. Kila mtu anawajibika. Kwa hiyo mimi naona huyu muhimu, huyu muhimu. Hawezi kwenda kusema aende kwao afanye nini. Kwa hiyo naona thamani yake. Sitaki hata dakika 10 nimpoteze. Kwa sababu najua activities zake kwenye familia. Kama waziri mkuu na rais. Hakuna saa ambayo rais atasema mimi sitaki waziri mkuu. Au waziri mkuu akakae Amerika miaka 10, rais akae mwenyewe. Haiwezekani. Anamhitaji tena kwa kiasi kikubwa sana.
Nadia, unadhani moja kati ya vitu ambavyo vilivyopo sasa hivi ni watu kutokukubaliana na ukweli kwamba wanahitajiana? Kwa sababu we've seen cases au tumeona case ambapo mtu, kwanza sikuhitaji, mimi nafanya kila kitu humu ndani mwenyewe. Hizo kauli zinatoka siku hizi. Ukizungumza na vijana wanakuambia kwanza wewe una umuhimu gani humu ndani? Unanijazia tu sijui nini.
Yeah.
Kila kitu mimi nafanya mwenyewe tu. Sidhani kama ni kauli sahihi kutumia, kwa sababu utake usitake kuna kitu ambacho mwenzako analeta na ndio maana yuko pale.
Yeah.
Unadhani watu tumeacha kukubaliana na ukweli kwamba tunahitajiana?
Nadhani sio tu kukubaliana na ukweli kwamba tunahitajiana. Nadhani hiyo ni it's a given, yani iko. Lakini ni ile ku acknowledge mwenzio anafanya nini na ku appreciate. Yani ile appreciation, mutual appreciation, wewe anakuthamini unachokifanya na wewe unathamini mwenzio anachokifanya. Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu I'm sure lazima kuna vitu unajua kabisa huwezi kufanya. Unaweza kama let's say mtoto, unaweza kumtengeneza peke yako? Huwezi. Si yani ukiangalia basic kabisa kwenye ndoa yote, hata ndoa iwe ndoa, unamhitaji yule mwenzio ili iwe itwe ndoa.
Ili itwe ndoa.
Huwezi ukakaa ndani ya nyumba peke yako ukasema hii ndoa, ndoa na nini?
Na TV. Yeah.
Right? So hiyo kuhitajiana nadhani it's clear, yani iko wazi. Ni ile sasa ku appreciate na ku acknowledge, yani kuthaminiana kwamba huyu anafanya hivi na hivi, au yani basically kumuona mwenzio na mwenzio kukuona na kuona unachokileta kwenye meza na usichokileta.
Yeah.
Si ni muhimu hiyo?
Yeah.
Kama ulivyosema mwanzo, wewe umeshajitambua kwamba mimi finance kama nikizishikilia mimi hapa
Hazikai.
Nazika.
hazikai. Lakini ume acknowledge weakness yako. Mi weakness yangu ni hii. Naweza kuleta pesa, nikaenda nikachakarika zikaja. Lakini pale nikikaa nazo mimi hazitokaa muda mrefu. Ni zinaingia na zinatoka. Lakini kwa sababu tunataka maendeleo yetu, inabidi tuzipangie, yani kuwa tuna mipango ya hizi fedha tunazitumiaje. Huyu mwenzangu ana strength, nguvu yake ni kupanga hivi vitu. Yani anaweza akashikilia pale zile pesa, wewe paka tujadili tuone kweli tunahitaji kununua hii meza. Yani sasa hivi tunahitaji meza kweli ya kulia. Sisi tunaweza tukakaa chini kwenye sakafu, tukakaa kwenye kiti, tu allocate sehemu nyingine. Yeah. So hapo ume acknowledge, una acknowledge kwamba huyu mwenzangu ana strength hii, sio tu ameleta hivi au anafanya kazi hivi. Hata mama anayekaa nyumbani kumu acknowledge kwamba huyu ndo ana hii nyumba hapa.
Ameishikilia yeye.
Asingekuwepo yeye, umu mimi naenda kazini narudi sijui nakuja kukutana na nini humu ndani. So ile ni ku acknowledge tu kwamba mwenzangu ndio hata kama haleti fedha humu ndani, lakini yuko ndani anahakikisha kwamba kuna chakula nikirudi. Au kwamba wale watoto wakirudi kutoka shule kuna mtu wa kuwapokea. Si ndio? Lakini shida ni hiyo tunafanya watu wa siku hizi ni kuweka value kwenye vitu, yani kama tunathamini vitu,
Tunathaminisha vitu, tunaacha kuthamini utu.
Utu, yeah. Yes.
Hiyo ndo shida. Ndio maana hapo ndo unakuta mtu, kwani wewe unaleta nini humu ndani? Kwani mimi ndo nimekuweka humu ndani? Kwa sababu tunathamini sasa vile vitu.
Nadia, una moja kati wewe ni unahudumia watu na kuna watu ambao labda wanakuletea matatizo ya ndoa ambao unakaa mnajaribu kusolve. Ukiangalia mazungumzo ambayo tumefanya na Mlacha hapa, ni kwa kiasi gani swala zima la mawasiliano na ku acknowledge linachangia nyumba nyingi sana kuporomoka?
Kubwa.
Au umesema yani kama amechoka na hilo swali langu.
Yaani kwa sababu ni foundation. Sidhani, yani hata Mahitaji lazima kuzungumza. Yaani na kuzungumza sio tu kwa maneno, hata tabia, yote ni kuzungumza. Huwezi, sio lazima kusema nashukuru sana Michael umekuja leo umeniletea hivi. Lakini ile tabia yako inaweza kuonyesha kwamba kweli nimethamini Michael alichokileta au alichokifanya. Si tunazungumza muda wote. Yaani sisi binadamu ndo njia yetu. Hata tukiwa watoto, njia yetu ya kuzungumza kwamba jamani nahitaji chakula, nasikia njaa, mtoto atalia. Hajui kutumia maneno kwamba nasikia njaa, lakini atalia. So tangu huko tunazungumza, yani tuna exchange conversation, tuna exchange either verbal or non-verbal conversation. So ni kitu cha muhimu sana. Na ni kitu ambacho inabidi tuzingatie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa nyingi yani ule ugomvi unatokea ni kwamba unaweza usizungumze, lakini zile non-verbal zako yani vinaongea vitu.
Vile usivyoviongea vinaongea.
Vinaongea.
Vinaongea, yes, na vifichiki vile.
Na havifichiki kabisa.
Kwa hiyo unadhani huongei, unadhani umekaa navyo, lakini vitendo vyako vinaongea,
Una
Vinazungumza.
vinazungumza. Wow.
Tena hivyo ni vikubwa kushinda yale maneno unayoyatamka.
ya maneno, yes.
Kwa sababu maneno unaweza ukayapangilia, ukayajenga nini, ukaya package vizuri, ukasema.
Unaweza ukatengeneza.
Lakini vile vitendo vile ambavyo vinakuja tu automatic, yani wewe unaweza ukarealize ushafanya tendo ndo unarealize nimefanya hivi. Kwa sababu ile inakuja ina bypass ile thought process. Inaku bypass. So inabidi tuzingatie sio tu maneno lakini pia vitendo vyetu, yani our non-verbals. Na ni foundation. Yani kitu, yani mazungumzo, conversation ikiporomoka, tukiignore, vitu vingine havitoenda.
Yeah.
Mlacha, nilikuwa nataka kuuliza swali kwamba kuchagua mwenzi wako na kumpata mtu aliye sahihi na ambaye mnaendana naye. Kwa sababu nakumbuka mwanzo wakati tunazungumza kabla hujaanza kurekodi tulikuwa tunaongea. Nadhani hadi sijui uko umefika sijui uko hujafika, ulikuwa unasema kwamba unajua watu wanashindwa kuelewa umuhimu kwa nini unabidi uchague mtu ambaye unaendana naye. Ukatoa mfano mzuri sana, ukasema unaweza kukutana kuna watu nyie huku mlioko nje mnasema hivi hao mbona vichaa wamekutana pamoja. Yaani unaweza kusema huyu dada na huyu kaka kweli watawezana? Yaani nyie nje mnaona wote ni vichaa. Lakini wakaishi maisha vizuri mno kwa sababu wao wawili wamekutana ni vichaa wawili, wameelewana na wanaishi vizuri sana. Unaona? Ni muhimu kiasi gani kuzingatia hilo pale kukutana na mtu ambaye unaendana naye?
Yeah. Unajua kama nilivyosema, hii dunia ni kubwa na watu tunaoana duniani. Muamerika anaweza kamuoa Mswahili, Mswahili akaoa Muamerika, whatever. Lakini unaangalia maisha aliyoishi Amerika na maisha ya huko aliyoishi Msandawe ni tofauti kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uchaguzi una umuhimu wake katika pale ambapo unaona hapa ndilo ninapopahitaji. Kwa mfano, mimi na mradi wa kufyatua matofali. Naenda kununua ICT. Inaitwa ICT au ICT?
Gari IST.
AICT.
IST. Toyota IST.
Hivi nabebaje matofali kusupply kwa customers au cement kwenye ICT?
Kwenye IST. IST.
Maana yake ili nikanunue gari, naenda showroom, nanunua, kuna primary negotiation ambazo nilizifanya ndani ya kampuni yangu au ndani ya nafsi yangu kwamba hichi ndo ninachokitaka. Siendi pale nikawa nakuwa convinced na yule muuzaji. Siwezi kwenda tu pale akanionyesha lori, akanitoa kwenye lori, akanipeleka kwenye basi, kwenye basi, kwenye ICT, kwenye Yeye kwanza akienda anakuuliza unataka gari aina gani? Mimi nataka saloon car. Sasa ndo anaweza kukupa zinazo option za zile
Options.
Zilizopo kwenye saloon cars.
kwenye saloon car. Lakini ukienda pale wewe una option tayari kwa ujumla wake kwamba nahitaji gari kwa ajili ya kunisaidia kubeba mizigo, hawezi kukuonyesha ICT. Sasa wewe unaenda kutaka kuoa, lazima kwanza ujiulize nataka mke wa namna gani? Na hapo ndo tunapokosea. Unakuta mtu anaenda kuchukua mwanamke kwa sababu kakutana naye club au kakutana naye kanisani. Sisemi kwamba klabu tu ndo kubaya, unaweza kukutana na klabu mwanamke mzuri kuliko hata kanisani au msikitini.
Yeah.
Kwa hiyo sababu tu unaona anaimba kwa yeye anacheza vizuri, unasema huyu ndo mke.
Mungu kanishushia huyu.
Lakini kumbe sio.
Nadia anacheka huko mfano.
Lakini sio. Yaani maana yake chaguo ni wewe, wewe unahitaji nini? Na ndo inaleta maana ya ile swali, Kwa nini unaoa au kwa nini umeoa?
Mm.
Kuna watu mpaka wako kwenye ndoa ukimuuliza kwa nini ulioa, sema hata hajui. Hana jibu la moja kwa moja.
Umri ulifika.
Umri ulifika.
Wazazi wangu waliniambia
Wazazi wangu
Wazazi wangu
huyu anakufaa.
waliniambia.
waliniambia huyu anakufaa.
Sasa wewe utaniambia atakuja kuwa mke huyu? Yaani wewe ukuoa wewe, alioa mzazi wako au rafiki.
Mm. Eh. Utakuta vigezo vya mzazi wako ndo yani angeolewa na mzazi wako ingekuwa
Ndio
Ndio ingekuwa proper kabisa.
ndoa nzuri, kwa sababu yani mzazi wako aliangalia akasema huyu
Yes.
Huyu ata
ninapenda hivi, lakini sio wewe unavyopenda.
Kumbe yeye mzazi ndo angemuoa.
Mzazi angeamua ingekuwa ndoa nzuri kabisa ya furaha.
Kwa hiyo shida ni hiyo. Unaenda kwenye showroom.
ingekuwa ndoa nzuri ya furaha ya mzazi na huyu.
Yes.
Yeah.
So ya mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda kwenye showroom hujui unaenda kununua gari gani. Kweli?
Utabambikiziwa yani gari yoyote,
Ambalo sio hitaji lako.
Yes.
Umenielewa?
utakutana huko barabarani hujui hata jinsi ya kuanza sasa kuiendesha.
Yeah.
Lazima kuna specification pale vya gari
Yeah.
Mm.
unaotaka kwenda kununua. Vipi ulaji wa mafuta?
Mhm.
Vipi sijui nini? Yaani uwezo
Unaangalia uwezo wako, mimi mafuta kila mwezi naweza kuweka shilingi ngapi? Unaenda
Spare.
spare, upatikanaji wa spare.
spare bei gani? Unaenda kununua Volkswagen hapo, spare mpaka kuzitoa
Spare mpaka uende Japan. Saa ngapi? Kwa kuna vitu kabla kuoa unaviangalia. Lakini pia wale wazee wa zamani, sijui ni wazee wa zamani waliweka hii period ya uchumba. Sijui ni wazee wa zamani au ni kanisa au ni Mungu, mimi sijui. Lakini walau ukapewa kile kipindi cha kuamua na mchumba. Unakaa unamtambulisha mchumba, lakini kabla hata kumtambulisha mchumba na kumvalisha ile pete, bado kuna kipindi ulikaa ukachunguza wazazi. Zamani sisi kule kwetu ilikuwa hata kuna nyumba huwezi kuoa.
Mm.
Kwa wakiamini ile mambo ya vinasaba ile. Bwana, kwamba kwa ile familia na sisi hatuendani,
DNA.
Mm.
mtazaa watoto wenye madhara haya.
Eh.
Kabisa unaambiwa kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo kabila fulani no. Lakini mwishowe wazazi hawawezi kusema no, wanakushauri.
Eh.
Ukiamua unaendelea.
Uking'ang'ania ni maamuzi yako mwenyewe.
Na kweli yes. Kwa hiyo uchaguzi ni muhimu sana wa kuchagua unachokihitaji, lakini pia bahati mbaya mke, kwa sisi tamaduni za Kiafrika, mke huoi peke yako, ni mke ni wa familia.
Mm.
Kwa hiyo saa nyingine haupingiki.
Na huo ni ukweli ambao haupingiki.
Kwa hiyo saa nyingine ni vizuri
Whether generation hii inataka hicho kitu au hakitaki, wanapingana nayo, hawapingana, ukweli ni huo.
yes, yes, yes. Kwa hiyo mwishowe huwezi kuoa peke yako, lazima familia itambue. Kwa hiyo kabla hata ya kukuvalisha pete na nini kufikia hiyo stage, kuna stage ya nyuma zaidi ya kuelezea ndugu na jamaa zako kwamba nimepata mchumba ambaye ametoka kwenye familia fulani, na wao wanapata muda kuitambua ile familia. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Mm.
Sasa hivi tu unaenda klabu unaomba mwanamke chagua bega, kushoto kulia, unabeba ndani. Hakuna muda.
Achague anabebewa kushoto au anabebewa kulia.
Hajui hata jina la pili mpaka ameenda ameoa ameweka ndani, hajui hata jina la pili ni nani, anajua tu anaitwa Sauda, kwamba jina la pili nani hajui.
Utachukua la kwangu nikikuoa.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba uchaguzi ni muhimu sana, na ndio mahali tunakosea. Lakini pia uchaguzi una maumivu saa nyingine. Umeelewa eh? Kwa sababu unapingana saa nyingine na nafsi. Mimi ndo huyu lakini bwana ninavyomuona huyu atanitesa, lakini mimi ndo nimempenda. Yaani nafsi inakutesa.
Na
Vinagongana.
Inagongana.
mara nyingi watu wanajua hivi vitu.
Eh.
Mara nyingi nadhani watu wanajua hivi vitu kwamba da, huyu Nadia huyu kweli mimi ndio ninayempenda. Lakini huyu Nadia huyu alivyo kweli huyu nitaishi naye kweli huyu? Au Nadia anaweza akasema huyu Michael huyu kweli, lakini huyu Michael tukikaa naye kwenye ndoa kweli tunatoboa kweli?
Unaanza kudate. Kabla hata hamjaoana. Yaani unaanza kufikiria shida.
Eh. Fikiria.
Mimi nawaga nasema ni ukweli ambao hauzungumziki. Yaani ni ukweli uliopo, inawezekana upo, wote mnajua upo, lakini wote mnaamua kama kuufunika kwamba tusizungumze hili.
Yes. Kwa hiyo uchaguzi ni muhimu. Uchaguzi ni muhimu sana.
Wow. Na ndio maana waga kuna maneno kama utani akasemaje, bora ukosee kujenga lakini usikosee kuoa.
Yes. Yeah.
Ukikosea kujenga muda usiwe kupata ile utabomoa nyumba, utarekebisha.
Utarekebisha. Lakini mke ni tatizo.
Lakini swala la mke, na tena katika ile swala mpaka kifo kiwatenganishe, inakuwaga muhimu sana kuchagua mtu sahihi. Kwa sababu vile vile unafikiria kuna swala la watoto, kuna swala la familia, kwamba ukishapata mwenzako hapo sio swala tu la kwamba yani sio tu swala kwamba Tutaishi sisi tu, kuna ndugu zake, kuna ndugu zako, kuna watoto Mungu atakaowapa, kuna mambo mengi sana ambayo lazima ukae utiki hizo boxes
Eh.
Yes.
zote na kujaribu kuangalia huko kote mbele. Lakini mara nyingi Nadia, nadhani sisi tumesema hapa mara nyingi sana, na hata tukiongea watu wanakubali, watu wanakuwa na maongezi ambayo ni superficial sana. Hata kwenye uchumba watu hawazungumzii yote hayo. Unataka nini? Unaona mbele. Kuna jamaa mmoja tulifanya naye podcast moja hapa, akawa amesema kwamba watu lazima waelewe bwana, ndoa ni kama kufungua kampuni vile. Mimi naleta hisa zangu, mwenzake naye analeta hisa zake, tunakubaliana tunataka nini, tuna sign ile memorandum of understanding kwamba mimi nataka hiki na wewe unataka hiki. Je, mimi ninachofanya kinachangia vipi wewe kufika unapotaka, na wewe unachofanya kinachangia vipi mimi kufika ninapotaka.
Yeah. Yes.
Na nadhani ninapofika hapo ni swala zima sasa kuweka mapenzi pembeni na kuwa wa kweli zaidi na nafsi zenu.
Exactly. Exactly, exactly. Yeah, mapenzi ni tatizo. Ukishachukulia, yes, ni tatizo kwa kweli.
Mapenzi ni tatizo.
Na ukiangalia wengi wanaosema wanaumia. Yeah? Yaani sasa hivi imekuwa kama story. We ex wako, we kwani lazima mtu awe na ex? Yaani kila mtu we ex wako, yaani kuwa na ex nimekuwa kama fashion sasa hivi.
Mm.
Eh? Hivi wewe unampigiaga simu ex wako? Ex ni nini yani? Kwa nini iwe kama eh? Yaani maana yake ni kwamba usijiandae kuacha. Umeshaelewa? Usijiandae kuacha, na kuacha ona ni tatizo. Alafu kwa sababu tunaoana kwa kuchagua bega, kama unavyokuambia unabeba bega unakimbiza ndani. Hakuna mtu. Lakini kama umeoa kwa misingi ile ya tamaduni zetu za Kiafrika kwamba lazima ushirikishe jamii au jamaa ya kwako na ya upande wa pili unayemwoa au kuolewa naye, maana yake haitakuwa rahisi pia kuacha, kwa sababu unaona nilitumia gharama pia katika kumtambulisha.
Mm.
Lakini hii ya kubeba tu, umebeba chagua bega unapeleka nyumbani, ni ilikuwa wewe na washikaji ambao wale washikaji wanaweza wakakuchagulia tu, achana na huyu bwana. Yeah, hiyo.
Bwana yule pale ndio anakufaa.
Yeah, yule ulikosea yule. Tulikwambia yule. Mtu gani anatembea anaenda kama anarudi. Yaani unatafuta vi item vimoja vimoja ambavyo hata sio msingi wa ndoa yenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri pia saa nyingine kupata ushauri na kujifunza maisha ya ndoa kabla kuingia kwenye ndoa, kwa sababu tayari wako walioishi hayo maisha kabla ya wewe unavyofikiria leo.
Kuna swala zima ulikuwa umezungumzia la kwamba mtu kuweza kufahamu kwamba kama either kama ni kama mwanaume, kwa sababu again, kwa sababu si podcast yetu yani hichi mazungumzo yetu haya yanamlenga zaidi mwanaume. Swala zima la kumuona mke kama msaidizi. Katika dunia sasa na katika mazingira sasa umezungumza, yes, mke ni msaidizi, lakini huyu msaidizi naye anaamka asubuhi, anaenda kutafuta, analeta. Na katika haya mazingira mke kuwa msaidizi, wapo sehemu ambayo huyu ambaye tunamuita msaidizi inawezekana analeta kikubwa zaidi nyumbani kuliko hata baba. Kwa sababu mazingira yako sasa hivi tunaona wanawake labda wamesoma, benka, bosi, anafanya kazi nzuri. Inawezekana pia hata yeye anacholeta kwa upande mwingine ni kikubwa kuliko hata wewe ambacho unaweza kukileta pale nyumbani kifedha.
Kifedha.
No, hapo tunazungumzia fedha tu, tunazungumzia kifedha. Asante, umeweka vizuri na sije nikanukuliwa vibaya. Kifedha jamani, kifedha kwamba mama anaenda, anapambana, analeta kikubwa kifedha, na wewe baba unapambana, unaleta unachoweza pia, lakini inawezekana sio kifedha, sio kikubwa kama ambacho mama analeta. Kuna baadhi ya wanaume hichi kitu ambacho kimekuwa sio kitu ambacho wanaweza wakakubaliana nacho, kwamba haiwezekani mama ndio anaenda lakini analeta kikubwa zaidi kuliko mimi. Na kuna baadhi ya familia pia hii imekuwa chanzo cha migogoro. Unadhani Mlacha, kwa uzoefu wako miaka yako 25 ya ndoa na kuzungumza na watu, unadhani kwa nini wanaume tulio wengi labda tunashindwa kuweza kudeal na hiyo issue kama inapotokea huyu mke ambaye tunaona kwamba ni msaidizi lakini kwenye swala zima la kipato anachangia kwa kiasi kikubwa zaidi? Kwa nini kwa wanaume tulio wengi tunashindwa kukubaliana na hicho kitu?
Sasa swala la pato ndio sababu nasema ni matokeo ya struggling zenu pale ndani. Umeshaelewa? Kwa sababu swala la pato linaweza likapishana kwa wakati wowote. Hata inawezekana wakati mnaoana baba alikuwa na pato kubwa, mama alikuwa dogo au hana kabisa. Lakini katika hali ya kawaida ukakuta baadaye imegeuka, basi mama ndo anayo na baba hana. Sasa hiyo haiwezi kuwa msingi wa ndoa. Umeshaelewa eh? Msaidizi Ni sijajua kwa nini Mungu alianza kumuumba mwanaume ndo mke akaitwa msaidizi. Kwa hiyo mimi naona kama sio msaidizi ni mwanamke tu ndo anapaswa kusaidia, ila pia hata baba anapaswa kumsaidia mama, yani tusaidiane. Ila tu lazima mahali Mungu alikuwa, kulikuwa kuna mahali lazima Mungu aanzie kwenye uumbaji, asingeweza kuleta wote pap.
Mungu angeweza kusema angeanza na mwanamke vile vile.
Angeweza na mwanamke vile vile. Kwa hiyo ina maana ile kitendo cha sisi wanaume kutangulia sio kwamba ndo iwe rungu ya kupiga wanawake kwamba wewe ni msaidizi unataka uwe chini yangu tu. Umeshaelewa? Na sifikiri kama huo ndo msingi wa maisha. Msingi wa maisha ni kujenga maisha. Kwa hiyo msaada unaweza kutoka popote, mkasaidiana. Na msaada wa maisha sio fedha. Umeshaelewa? Sio fedha tu, ni zaidi ya fedha. Kwa mfano, mimi nimetoa mfano, mke wangu ni mzuri kwenye kutunza fedha. Mimi sio mzuri. Inawezekana huyu mtafuta fedha ambayo ni mama sio mzuri kwenye kutunza na kupangia, lakini baba ni mzuri na analetewa na anamtegemea baba. Watu wangapi unakuta mama ni tajiri, milionea, amefiwa na mume, mama anaolewa na mtu tu fukara ambaye hana. Kama ingekuwa ni issue ni fedha, kwa nini alikubali kuolewa na yule? Lakini anaona tu kuna umuhimu huyu, kuna kitu ambacho baba ana nafasi yake kama baba. Kwa hiyo msingi sio fedha. Mimi sitaki kusema au uwezo, nani ana uwezo au nani ana uwezo, kwa sababu hakuna mtu mwenye guarantee na uwezo wake. Hamna mtu ana insurance kwamba mimi hapa sasa hichi ninafanya kazi mahali fulani sitaka nitolewe kazini.
Nadia, katika couples ambao nakutana nao, wapo ambao baadhi ya wanaume ambapo hili swala pia limekuwa ni tatizo kwao, kwamba chanzo cha mgogoro ilikuwa labda baada ya mama kuanza kupata kipato chake kuwa kikubwa zaidi kuliko baba, na kipi ambacho kinawafanya wao pia washindwe kuhandle hilo swala?
So, mara nyingi changamoto ninazokutana nazo hazianzii hapo au yani hicho sicho ambacho kinachowaingiza watu ofisini kwangu, ni mambo mengine kabisa. Lakini tukirudi kwenye hiyo swala la fedha, nadhani jamii yetu kwa sasa tumeipa fedha au yani hivi vitu sio utu, vitu tume place umuhimu mkubwa sana kwenye vitu, na issue sio kwamba mwenza wangu ana kipato kikubwa kunishinda mimi, ni ile issue ya ego. Tena ego sio healthy ego, kwa sababu ukiangalia tunavyozungumza ni kwamba unapata companion. Yani hata dini inasema mkishaoana pale mnakuwa kitu kimoja.
Mnakuwa mwili mmoja.
Sasa kama tushakuwa kimoja, yani pesa ikiingia kwenye mkono wa kulia au wa kushoto,
Tatizo liko wapi?
Issue ni nini?
tatizo liko wapi?
Yeah.
Yeah? Lakini tukikaa tukafikiria yani kwenye ndoa mkafikiriana as one kwamba sisi ni kitu kimoja, haitojalisha pesa zimeingilia mlango wa jikoni kule au mlango wa mbele au mkono wa kulia au wa kushoto, kwa sababu sisi ni nini?
Yes.
Kimoja. Lakini kama tuko ndani ya ndoa, mimi najiona mimi ni Nadia kama Nadia, huyu Michael ni Michael kama Michael. Alafu inawezekanaje kwamba Nadia anatengeneza zaidi ya mimi? Hapo tayari unajua kulikuwa kuna sio pesa, pesa sio tatizo. Kulikuwa tayari kuna tatizo pale
Kabla issue ya pesa haijaingia.
kabla ya pesa.
Wow.
Pesa imekuwa kichocheo.
Pesa ni yani ile yani kukuonesha kwamba okay sasa hii hapa show, fanyeni show hapa. Lakini tayari tatizo lilikuwepo. Ule umoja ulikuwa haupo tayari. Kwa sababu ungekuwepo, hiyo sio issue. Kwa sababu moja, Nadia siku hawezi kukunyanyapaa kwa sababu wewe ni mwenza, yani sisi we are one. Nikikunyanyapaa najinyanyapaa mwenyewe.
Na ni papa.
Na wewe huwezi ukajihisi vibaya kwa sababu yani sisi ni kitu kimoja. Haijalishi Nadia anaweza, mimi namsupport Nadia, ndio maana Nadia anaweza akatoka akakaa paka akasafiri kila anaruka nchi hii na hii na ile kwenda kuhangaika kwa sababu anajua nyumbani mimi nipo na watoto wako salama.
Yeah.
Isingekuwepo hivyo asingeweza, labda angekuwa kule anafanya kazi lakini kichwa nusu ya ubongo unafikiria nyumbani, Mungu wangu kule kuna hali gani?
Anafikiria familia.
So hiyo issue ya fedha inakuja tu kuchochea kama unavyosema, lakini kulikuwa tayari kuna tatizo pale, ule umoja ulikuwa tayari haupo. Ilikuwa kuna yani tunaishi pamoja lakini kila mmoja ana kichwa chake.
Na sababu nimeuliza kwa sababu pia wanaume kuna msemo tunasema, aisee mwanaume tafuta pesa. Of course pesa ni muhimu, tusikatae hicho kitu kwa sababu lazima tuishi, tunahitaji pesa. Lakini nadhani kwa wanaume tulio wengi tumeanza kuhisi kama vile pesa ni moja ya sababu za kuheshimiwa ndani ya nyumba.
Yes. Kwani tukatae?
Ni kweli. Sitaki kusema watu tuwe wavivu. Ni kweli. Tafuta pesa uheshimike, ni kweli. Sasa unataka tuseme, yani ukae tu sasa useme kwa sababu kuna chanzo kimoja, yani wewe sasa ndio ubadilishe, ukae ulee watoto kule kwa sababu mama anafanya kazi.
Usikae tu sasa. Oh, Mungu amekupa uwezo wa
Hapana.
Tafuta pesa.
Tafuta pesa. Hiyo haikwepeki.
Au mpange mipango.
Au pangeni mipango. Haiwezekani ukasema eti kwa sababu mama analeta, anahangaika huko, mimi nikae sasa ndio niwe napikia watoto nyumbani. Haiwezekani. Heshima haiwezi kuwepo, huo ndio ukweli.
Kwa sababu yani inakuwa ule umoja tena mshauvunja, kwa sababu sasa unasema na mimi nakuwa tegemezi. Lakini mkikaa mkanegotiate mkaona okay, let's say mmeoana, mkeo alikuwa na yeye anafanya kazi, lakini sasa inabidi ni rudi nyuma, hawa watoto tuwaangalie labda mpaka wafike miaka 3 afu nirudi kazini. Mmekubaliana. Si ndio? Inawezekana labda ikabidi tulikuwa tuna nani, kuna episode moja kuna mtu alisema yeye alikaa nyumbani na mtoto, mkewe akaendelea na kazi kwa sababu yeye alikuwa na leave days zaidi, akazichukua zile paternity leave.
Miezi mitatu. Yeah. Yeah, nakumbuka hiyo. Yeah.
He works at the Swedish Embassy.
Yeah, Steve.
Yes. Yeye akakaa nyumbani, walikubaliana. Ni yote ni mazungumzo, mnaweza mkaangalia sasa hapa tukiangalia vipato vyetu, wewe unapata hiyo maternity leave miezi 3 nadhani. Utakaa hiyo miezi 3, alafu mimi labda hapa ili tuendelee kuishi lifestyle yetu na huu mtoto tuanze kusave, wewe unapata zaidi ya mimi, wewe rudi kazini, mimi nitachukua likizo.
Likizo.
Hayo yote ni makubaliano, si ndio? Lakini kama unavyosema usikae tu, yani wewe una uwezo wote, una akili Mungu amekupa, umesoma, una skill set, alafu unaona kwa sababu huyu ana uwezo, acha tu mimi nitulie. Lakini mnaweza ukafanya hivyo, lakini mzungumze, muangalie faida ya kutulia mimi hapa na kuwalea hawa watoto ni ipi.
Yawe makubaliano yenu.
Makubaliano, usi act kama mwenyewe.
Mlacha, nataka nikuuze jambo jingine hapa. Swala la malezi ya mtoto. Zungumzia, tulisema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Matokeo ya ndoa iliyo tulivu inachangia namna gani kulea mzazi bora wa baadaye?
Yeah, yani hii afya ya akili kwa mwanaume inaovurugwa na mwanamke ni kwa sababu ya malezi pia, inawezekana ya yule binti alilelewa vipi kule alikotoka. Lakini pia hii afya, pamoja na kwamba leo tunaongelea mwanaume, tunamtetea mwanaume, lakini pia inawaathiri hata wanawake. Yeye amelelewa vizuri, anakutana na bomu huko ambalo hakulitegemea, lakini inaanzia chimbuko lake ni kule utotoni. Hivi wewe niulize, huyo mtoto ambaye toka azaliwe anakutana na mangumi huko ndani, anawezaje akakaa kalea mtoto mke vizuri wakati amezoea baba huwa anapiga mama? Huo ndio utaratibu, au mama anapiga baba. Umeelewa? Na kama unaona, sitaki kuzungumza makabila, lakini kama unaona kuna tamaduni fulani ya kabila fulani, wao tena mama nasikia asipopigwa anadai, huyu mwanamume gani apigi?
Anipendi.
Anipendi. Hizo ni tamaduni, kwa sababu yani toka wamekuwa wanaona hivyo, inaendelea, inakuwa hivyo, inaendelea.
Ndio wanachokiona.
Lakini pia na ndo sababu ya pale kusema kwamba uangalie hata historia ya familia ile unayoenda kuoa au kuolewa nayo, wana historia namna gani? Mara nyingi inachangia ile historia, kwa sababu ni ngumu sana. Kale katoto kalibebwa kakiwa kachanga mpaka kanakuwa kakubwa kwenye mikono isiyo salama, yeye akatoka salama, ni neema za Mungu. Lakini mara nyingi huwa wanafanana na pale alikotoka. Kwa hiyo malezi bora yanaleta mafanikio kwenye ndoa bora. Uko chini kuna namna tu ulivyokuwa tu, unavyoona jinsi baba anamtreat mama au mama anamtreat baba, unajikuta tu hata nyie, si unajua kuna ile michezo ya watoto, mi baba mi mama, kuna namna tu una behave pale ya kama baba yako, kama mama yako.
Kama babako au kama mama yako.
Kuna namna tu hata ule mchezo tunashangaa wewe ni kupiga makofi wenzako, mimi si baba, sasa nisikupige vipi? Mimi si baba. Kwa baba ni mpigaji, na ili uonekane baba wewe unatandika. Kwa hiyo malezi yana nafasi yake sana kwenye mahusiano na ndoa.
Nadia, ikitokea umepata life partner ambaye labda malezi yake yametoka katika familia ambayo labda misingi yake haikuendana na kile ambacho unakitaka, kuna chance ya kuwa bora kwenye hiyo au ndio inakuwa lost cause kwamba tumemaliza?
So yani tukisema hiyo ni lost kitu kimoja kwanza, binadamu ndio, yani childhood yetu inachangia kiukubwa sana, yani huko ndo foundation wameshaiweka na kwenda kubomoa kwa sababu foundation ni 0 mpaka miaka 3, 6, yani hiyo foundation. Alafu sasa kuanzia 6 mpaka utapoenda kuoa huko umeanza kujenga hilo gorofa lako. Sasa uanze kulibomoa mpaka uende ukabadilishe foundation, ni inachukua muda. Yeah? Na ndio maana yani nahisi podcast au mtu yani avenue yoyote ambayo mtu unaweza ukaanza kujitambua ni nzuri. Kwa sababu ukianza kujifanyia kazi mwenyewe, hata ukienda ukakutana na mtu ambaye unataka kufunga naye ndoa, tayari ushajitambua, mimi nimekuwa kwenye mazingira haya. Hizi ni programming nilizozipata. Zimeniserve hivi au vile. Na kuna muda unakuta mtu amekuwa kwenye mazingira magumu, ila hiyo ikamfundisha kwamba haya mazingira hayafai jinsi yeye anavyojisikia, kwa sababu nimekuwa hivi, hii ni yani ni kitu ambacho sitaki kukiperpetuate. Nataka nikaibadilishe. Lakini hiyo imekuja nini? Kwa kutambua. Si ndio? So sio lost cause. Hata gorofa gani skyscraper ya Dubai iliyokuwa imejifika paka kwenye mawingu kule, inaweza ikabomolewa, ikatengenezwa au ikawa renovated, ikaboreshwa.
Burj Khalifa.
Yeah.
Yaani kama kuna ufa tunaenda tukasema okay, tunahitaji 1 2 3 kuziba ule ufa, ukuta ukakaa, ukasimama, ukaendelea kuwa mzuri na imara. So hatuwezi tukasema kwa sababu amekuwa mazingira magumu au amekuwa malezi sio hayafanani na ya kwangu, ikasema basi huyu sio binadamu mzuri au huyu hanifai. Sawa, unaweza ukasema hivyo ukachagua hivyo, lakini haimaanishi kwamba yule mtu hawezi akabadilika au akaboreshwa au akajiboresha. Yeah. Na hapa nazungumzia mtu labda amekuwa mazingira magumu, labda amekuwa huko anaona tu vita kila siku. Yashazoea yani kuona watu yani tangu anakuwa anaona tu watu wanakufa, wanauawa, vita, majanga muda wote. Anakuwa na trauma. Huwezi ukasema huyu kwa sababu ana trauma hafai. Hatuwezi tukamuoa. Au hatuwezi tukawa naye, tukafanya naye kazi, au hatuwezi tukajiungana naye. Ila ni kuangalia nini hilo zoezi linaanza, ni muhimu lianze we mwenyewe kujitambua kwamba mimi nimekuwa kwenye mazingira haya. Kama hujaanza kwako mwenyewe, let's say mmekutana, ukaanza sasa ukaona wewe uanze kumsaidia mwenzio, kumsogeza aingie, yani awe more aware. Lakini sidhani kama hicho ni kitu ambacho tukitumie ku discount kwamba huyu mtu hafai.
Hafai tena. Yeah. Nataka niulize pia Mlacha, do you think kwamba kuna, kwa mfano nikichukulia mfano ambao ulitoa awali ambapo wewe na mwenzi wako mlikaa ukamwambia vitu ambavyo mimi napenda kwenye kwamba tunaingia katika huu muunganiko wetu sisi wawili, hivyo ndio vitu ambavyo mimi ningependa kuwa. Kwa watu ambao labda tayari wapo kwenye ndoa lakini labda hawakufanya kitu ambacho, kwa sababu binafsi nadhani ni jambo zuri sana ulilofanya. Kwa watu ambao wapo kwenye ndoa bado, unadhani bado una nafasi ya kuweza kulifanyia hilo kazi? Kuweza kusema yes, tumeshaingia kwenye ndoa, tuna miaka 12 na labda katika hii miaka 12 tumekuwa na migogoro mingi sana, lakini labda tuzungumze kutokea sasa kwenda mbele kwamba kipi unataka na kipi unataka.
Yes.
Unadhani bado mnaona nafasi au kwa sababu mara nyingi sana tumeona kwamba watu ambao wameshakaa muda mrefu inafikia kipindi kama wanakuwa wame give up vile, na kwa tu ni kwamba basi tuishi, either tulee watoto au kila mtu afanye analofanya, lakini nje jamii labda wanajua sisi ni wanandoa, lakini ndani kusema na kweli tumeshamaliza. Unadhani bado kuna nafasi ya watu hata wamekaa miaka 10, 15 kuweza kurudi nyuma na kusema kwamba hiki ndio mimi nataka na wewe mwenzangu unataka nini, na tuweze kuona je kuna uwezekano tukaunganisha vitu tunavyovitaka na kuweza kusaidiana kutokea hapo?
Yeah, ni kweli inawezekana sana. Na niseme tu kwamba hata kama wewe ulifanya, hata kama mimi nilifanya uchaguzi kama nilivyofanya, haina maana yule alikuwa sawa sawa na jinsi ambavyo mimi nilitaka. Vitu vingine mnajengana huko ndani. Cha msingi ni kujitambua. Yaani utambue tu mapungufu yako kama yapo, uyatambue. Hiyo ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo hakuna ambayo ndoa hata kama ni ngumu kiasi gani ambayo hairekebishiki. Cha msingi utayari. Kuwe tuna utayari.
Yaani utayari kwa maana kwamba, kwa sababu shida kubwa sana ambayo mimi naona na migogoro mingi sana, kwa sababu hatupati nafasi ya kusikilizana. Yaani kila mtu anamuona wewe ndo chanzo, wewe ndo ulisababisha, wewe ndo... Sijui kama umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo inaleta shida kiasi kwamba wakati tunaanza kutafuta nani ndo aliyesababisha, ile tatizo linaendelea kukua kubwa mpaka kubwa mpaka kubwa. Kumbe tu mngeliona hili ndo tatizo. Mimi na wewe hatuna shida, ila tatizo ni hili. Hebu sisi tukae kupambana na ile tatizo.
Usipambane na mimi wala mimi nisipambane na wewe.
Usipambane na mimi, wala mimi nisipambane na wewe.
Hizo maadui.
Sisi sio maadui.
Wow. Adui ni hili tatizo.
Umeshanielewa? Ni hili tatizo. Sasa wakati huo unachanganya lile tatizo na mtu, ndio tatizo. Yaani wakati unafagia, unafagia na vizuri, kwa sababu hata kwenye maandiko tunaambiwa acha magugu na ngano ya yote pamoja. Kuna saa ngano itaonekana ngano na magugu yataonekana magugu.
Mtu peke
Utapata nafasi sasa ya kuona ngano ikae pembeni na magugu yakae pembeni.
yake pembeni.
Sasa sisi ukisema unachoma moto magugu, ngano itabaki na yenyewe unaichoma na yenyewe itaathirika. Kwa hiyo lile tatizo liwekwe pembeni, lionekane hili ndo tatizo, lakini wewe ni mwema kwangu na ndo sababu nililia kwako, nikakuapproach na tukakubaliana, tukaenda tukafunga pete ndoa kanisani. Tulikuwa tuna maelewano. Sasa hichi si kitu tu tuachane nacho. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Shida watu wa pembeni, wachochezi. Wachochezi wanaweza kuwa marafiki, wachochezi wanaweza kuwa wazazi wako, ndugu, huyu hafai, huyu anakupomaliza, huyu ana...
Ndugu.
Lakini ifikie mahali hukumu ya ndoa yako, anayehukumu awe wewe, hata sio yule msimamizi wa ndoa, awe wewe na yule mwenzako. Mkae mkiwa wawili peke yenu, mjadili. Na hapo ndo penye tatizo, hatupeani nafasi za kujadili, tunalaumiana. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wanandoa hata kama wameishi miaka 12 ya migogoro wakakaa na wakaanza upya. Hata kwenye mpira wanasema kuna kurudisha mpira kwa kipa.
Pia kwa kipa. Afu mnaanza kupiga zile fupi fupi mpaka ufike mbele.
Yes. Yes. Lakini ukikataa, ikiwa sasa kila mtu anajiona nani kashindwa, yani shida ni ushindani. Na marafiki wanachochea sana. Maana anakuja anakuambia, hey, ulikubali? Nimeona mmeongozana mmeenda kanisani. Hey, sijawahi kuona mkiwa wawili. Imekuwaje? Kwa hiyo umeamua kumsamehe hivi hivi? Yaani au ndo wabaya hao. Lakini ukaamua wewe na yeye ndo maisha yenu. Kwa sababu mwishowe nyie ndo wenye hayo, hiyo ndoa ni yenu, sio ya mtu mwingine. Mateso ni yako, sio ya mtu mwingine.
Na furaha pia ni yako.
Na furaha ni yako. Sasa kwa nini wewe ukae unakuwa unasukumwa na mtu aliyoko nje? Kwa hiyo hakuna kisichowezekana, inawezekana kabisa, ili mradi tu cha msingi mtenganishe tatizo na mtu.
No. Wow.
Na pia kuto ku lose sight kwamba mtu sio, yani sio yani huyu mwenza wako sio, hafanyi tu vitu vibaya. Yani it's not all bad kwamba huyu kila siku ni kufanya makosa tu, makosa makosa. Lazima kuna mazuri yake. Ni muhimu muda ambapo kuna kitu ambacho kuna changamoto inatokea, usisahau kwamba kuna mazuri pia. Kwa sababu hiyo sasa ndio itakupa ile itakupa nguvu kusema haya, huyu mwenzangu ndio ana mapungufu 1 2 3, lakini ana mazuri haya. Kujikumbusha au kuyaweka pia mbele kwamba kuna haya mazuri pia. Ndio inakupa nguvu kusema haya mabaya tunayatatua vipi? Kwa sababu changamoto kubwa mtu wakishafika hapa wawili kwenye session, alafu ukawa unaongea tu huyu hafanyi hivi, hafanyi hivi, hafanyi hivi, hafanyi hivi, hafanyi hivi, hafanyi hivi. Sasa mko pamoja kwa nini kama huyu ni mabaya tu? Mwachane. Lazima kuna yale mazuri ambayo yamewapelekea mpaka mwanze mkagombana, kwa sababu ingekuwa tu ni mabaya kwanza msingeoana. Kama yeye hana hata mazuri, hana kizuri hata kimoja, ulienda yani sidhani kama ungemuoa. Yeah. Pili, Kama ni mabaya tu, sidhani kama ungekuwa unapoteza nguvu zako kukasirika kila saa au nini, sasa hivi kuna kuseparate. Unaweza msiachane, labda as Catholics hamna divorce, lakini mnatengana tu.
Mnatengana. Mnatengana.
Wewe unaishi maisha ya wewe, anaishi ya kwake na wewe unaishi ya kwako. Dini, madhehebu mengine, dini zingine wanaweza mnane mpeane talaka kama ni nini, mnaachana. Kama unaona huyu hana mazuri yoyote. Lakini kitu ambacho kitakuinform kwamba huyu ana mazuri ni ile wewe unagombana naye kusema hichi kibaya, hichi kibaya, hiyo ikupe, yani ni kama flag kusema kuna mazuri ambayo huyaongelei lakini unajua yapo, ndio maana unapigania hapa.
Na saa nyingine essence ya kupigana kwamba yale mazuri yazidi yale mabaya.
Lakini sasa kinachosaidia ndani ya muda huo nyinyi ili kutenganisha mtu na mabaya au na tatizo ni kukumbuka kwamba kuna mazuri. Kwa sababu hiyo inakukumbusha yule mtu ni mtu gani. Hili ni tatizo ndio, lakini huyu mtu ultimately ni mtu mzuri. Ninampenda kwa sababu ya 1 2 3, kwa sababu ya alivyo, ana tabia tabia labda ambazo zinaleta hizi changamoto. Lakini ukakaa tu ukafikiria yale mabaya na yule mtu unamuingiza kwenye huo mseto na yeye na wewe mbaya. Hasa na unapigana na mtu sio tatizo.
Ndio ambacho Mlacha alikuwa anakizungumza.
Mlacha anachokisema.
Mlacha, asante sana kwa kuja, imekuwa maongezi mazuri sana. Kwa kumalizia, nataka nikuulize swali ambalo huwaga napenda sana kuwauliza watu wote tukifanya nao mazungumzo.
Asante sana.
Kama mtu amesikiliza mazungumzo yetu leo hii na unataka uondoke na kitu kimoja, ni kitu gani ambacho unataka mtu aliyetusikiliza aondoke amekishikilia?
Wazazi tuwaeke watoto wetu katika malezi bora, kwa sababu chimbuko la haya yote tunaoongea huku ni huku chini. Tukishindwa kumlea mtoto vizuri, hata huko juu hatutapata matunda mazuri. Ndio hilo tu.
Asante sana Nadia. Anything you want to leave us with?
Okay, labda mawili matatu. Moja, Mlacha alichokisema, mna kwenye ndoa au mahusiano yoyote, ikitokea changamoto, kuiseparate ile changamoto na nyinyi. Yaani Nadia anabaki kuwa Nadia, Michael anabaki kuwa Michael, Mlacha anabaki kuwa Mlacha. Tatizo ni hili tunaliweka juu ya meza. Tunakaa sisi tunashikana mkono, tunasema hili tatizo, sisi tunapendana, hili tatizo hili linakuja linataka linatuharibia yani atmosphere yetu, tunalitatua vipi ili tulitoe? Wewe mzuri, mimi mzuri, tunapendana. Hili tatizo hatulipendi, ni ule tu, sio wewe, ni huu ulevi.
Tatizo ni ulevi, sio wewe.
Sasa kitu gani kitatusaidia ili tuondoshe hili tatizo? Hapo mnabaki kuwa united, mnabaki kuwa one, mnaangalia yani vichwa viwili hivi vilivyo vina join, vina nguvu zaidi kusema hili tatizo tunalitatua hivi kuliko kusema wewe Michael kaa hapo juu ya meza, wewe tatizo, mimi nitakaa na kublame hivi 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 hivi, na wewe lazima, kwa sababu mimi nakunyoshea kidole, utasema he, inabidi na mimi nijikinge, utanyanyua shield. Tatizo hamlitatui, wewe utabaki mkono unakuchoka unashikilia ile, na mimi nitachoka kila saa kupoint mkono. Mwisho unaona mtu anakata tamaa au mambo mengine sasa yanaanza kujitokeza. Lakini tukikaa pamoja pembeni tukasema hili ndo tatizo, tuna energy, tuna nguvu, tuna mapenzi, tunaona lile tunalitatua. Pili, kama Mlacha anavyosema, yote foundation inaanza kule utotoni. Mnaweza mkawa wote wawili mmekuwa kwenye mazingira sio, yani hamjapata yani yale malezi ambayo yamekujenga, yamekuprepare kuwa na smooth relationship. Lakini nyinyi mnaweza as watu wazima mkajua kwamba nilichokiona kule, yani ile environment, kwa sababu uzuri wa kuwa mtu mzima ni kwamba unaweza hata ukapitia yale, kuna unconscious kwamba hii ni automatic kwa sababu iko coding ikajitokeza, lakini ishatokea, unaweza ukakaa na ile tabia ukaitafakari, ukasema hii tabia nimeitoa wapi, nimeiona wapi, je, inanisaidiaje? Kuna mengine mazuri, unaona babako anakuja kila siku, anakuja anaua, hata kama anachuma nje anampa mamako, mamako anafurahi pale, wanakaa wenyewe wanafurahi. Wewe ukaenda ukaiendeleza hiyo tabia, sio mbaya, kwa sababu ni inaleta kitu ambacho unachokitaka. Lakini ukiona kuna tabia ambayo inakuletea kitu ambacho hukitaki, Na wewe ni mtu mzima, inabidi ujue kwamba hii inaleta mgongano humu ndani. So tunalitatuaje? Najua mi nimeona wazazi wangu walifanya hivyo, lakini kila siku wakisha mzee akirudi amelewa hivi, au mzee akirudi akasema chakula kiko wapi? Wewe humu ndani mnakaa tu. Yule anakasirika, hamna furaha mule ndani ya nyumba. Nilikuwa mie za mtoto sikujisikia vizuri nikiona hivyo. Au mimi hapa as mtu mzima nikifanya hivyo sijisikii vizuri. Basi kwa nini tunaendeleza? Mnaanza kuona kwamba hii ndo tatizo, tuanze kulitatua. Unaweza uzuri wa hizi programming zote ni tunaweza tuka decode, tuka clear, tukaanza.
Tukaanza upya.
Okay, ndio inachukua muda. Ni rahisi tukianza na foundation nzuri. Yaani leo ukimlea mtoto wako ukampa foundation nzuri, ukamuonesha mazingira mazuri, akaona ndoa ni nini, mahusiano ni ipi, yani jinsi gani yeye mwanamke amtreat na jinsi gani mtoto kama ni mtoto wa kike mwanaume amtreat vipi, then anajua cha kutafuta automatic. Yani hahitaji kufikiria kwa vigumu, inakuja tu natural kwa sababu ameshaviona, umemrahisishia mambo. Lakini the problem is, well, sadly wazazi wetu, wazazi wao, yani vitu havikuwa hawajatujarahisishiwa. Labda 1% utakuta ndo wamekuwa kwenye mazingira mazuri hivyo, lakini wengi wetu tumekuwa hatujarahisishiwa. Yaani inabidi ufanye kazi.
Umepambana.
Unapambana.
Yeah.
Yeah? So ni vyema kama wewe unasikiliza, wewe umeshafumua macho, unajua umuhimu. Kwa nini umsetie mtoto wako coding ambayo unataka aende akaidecode? Bora aende akaendeleze, akajenge ligorofa likafike mpaka huko nje juu.
Yeah.
Kwa nini umpe kitu ambacho itabidi sasa akibomoe aanze sifuri?
Yeah.
Yeah.
Yeah, gharama.
Ni gharama. Bora unamsetia foundation nzuri ili yeye aende anaiendeleza na wako wake wataiendeleza na wao wataiendeleza. Tunazidi kuevolve, kujenga jamii bora.
Kujenga jamii bora. Yeah. Yeah.
So hiyo ni muhimu pia. I will just to reiterate kwamba wewe unayesikiliza kama ni mzazi, ikufumbue macho kwamba wewe tu umepitia changamoto hiyo, angalia kazi unabidi uifanye kuvitatua.
Yeah. Yeah.
Kwa nini unataka kumpa mtoto wako hiyo kazi? Wewe si tayari unaifanya hiyo kazi, mwache akatafute kazi nyingine ya kufanya huko.
Yeah. Yeah. Well said, Nadia. Asante sana. Nadhani umeielezea vizuri sana. Na Mlacha pia tunashukuru sana kwa kuweza kuja na kutubariki na uwepo wako siku ya leo. Mazungumzo yamekuwa mazuri sana. Kama mwanaume ambaye nipo kwenye ndoa, lakini pia I'm sure kwa wanaume wengine pia either ambao hawapo kwenye ndoa wanataka kuingia kwenye ndoa au wanafikiria vitu kama, nadhani amekuwa ni mazungumzo ambayo ametufumbua macho mambo mengi sana na kuweza kujua kwamba template ipo, mifano mizuri ipo, watu ambao wamefanikiwa hapo.
Nashukuru sana.
Na sio tunaangalia tu ndoa kama mizigo, vitu vilivyofeli na vitu kama hivi, kwa sababu mara nyingi kufeli ni kutokana na maamuzi ambayo unayafanya. So kama unaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza akafelisha, lakini pia unaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakafaulisha. Kwa ni wewe kuweza kuchagua kilicho bora. So nadhani nyinyi wawili hapo mmezungumza vizuri sana, mimi sina hata cha kusema. Tunakushukuru sana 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 sana.
Asante sana, asante sana.
Na miaka 25 natimiza mwakani, eh?
Mwakani mwezi wa 4.
Tafadhali sana naomba tualike.
Tawalika, hamna shida, tawalika.
Tutapenda pale twende tuje tuangalie, tukakate keki
Tukakate keki. Maana siku hiyo nataka iwe kama harusi kabisa siku hiyo.
kama ulivyofanya harusi yako.
Kama nilivyofanya miaka 25 iliyopita.
Wow, mimi naomba Mungu akubariki na atuweke, na nitakusumbua ili usitusahau katika mwaliko wako.
Hakuna shida.
Yeah.
Nafurahi kuwaona pia.
Asante sana Mlacha. So yeah, this is it. Ndio tumemaliza mazungumzo yetu siku ya leo. Kumbuka kushare na watu, kusubscribe, kuwafanya watu wasikilize. Nadhani ni vitu ambavyo vinatujenga sana. Kumbuka @MenThePodcast on Twitter, @MenThePodcast on Instagram. Kama unataka kuwasiliana na Nadia ni Mind Matters TZ on Twitter, Instagram. There's the link kwenye bio yake, moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake ambapo unaweza ukafanya mpango kuweza kuwasiliana naye. Amezungumza mengi sana ambayo nadhani amezidi kuonyesha kwamba she is a pro. So guys, kama unahitaji msaada, unataka ndoa yako na mahusiano yake yaboreke, look out for her. Anaweza akakusaidia kuuliza maswali magumu ambayo atakupa majibu yatakayoboresha mahusiano yako. Mimi sina cha kusema. Till next time, mimi naitwa Michael Baruti, Nadia was here, Mlacha naye tulikuwa naye. You know, stay tuned for more conversation kutoka kwenye podcast yetu. Asante sana na nikutakie siku njema.
Men, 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 the Podcast.